Anyways, nikawa nasema kuwa labda ndo siri ya mnasema mnataka kazi zenu ziongee zaidi. Of course.
Sisi kazi ndo zinaongea, sio kuonekana kwenye TV, sio kufanyaje, kuposti sana picture na nini, lakini product ambao unatoa inapaswa kuwa product ambao watu ndo wana kumention kulingana na hiyo product.
Yeah. Yeah. Sure.
Pia advantage yake kubwa ambao kwa wasanii au kwa watu wengi wanakuwa wanasahau kuelewa kwamba unapokuwa sanaa yako ina base sana kwenye product ambao unazitoa, alafu inakuwa na value, itakufanya wewe kuwa divided kidogo au separate na wewe na
Yeah.
Wengi.
individual yako as an individual, yani ile private life yako kunakuwa na mstari katikati.
Okay. Yeah.
Unaona, hata leo mtu akisema anataka kukuattack, kukutukana, kufanyaje, kukusifia, ataenda kwenye kazi zako na sio katika maisha yako ambayo ni private.
Safi. Na sio wewe. Katika maisha yako, yeah. Kabisa.
Lakini ukigeuza vice versa, ukataka wewe ujulikane kuliko kazi yako, moja kwa moja umehamisha hiyo position.
Yeah. Ndio shida inapoanza. Yeah.
Kwa hiyo any attack, any sifa, any kitu chochote kile itakuvaa personally kama ulivyo, na sio hata kazi yako.
Kwako kwanza. All right. Good point.
Unaona, ndio maana kwetu ni kitu ambacho mimi kwanza nafurahi sana, naweza nikawa, that's why pia wengi sana naweza kapita hivi ukimwambia Mapigo ndio hapa, anasema oh, mimi nilijua ndo, yani akiingia hapa atasema ndo Mapigo. Anaona kuna bonge moja, unaona.
Mbwembwe nyingi nini macheni kibao. Sure.
But mtu anasema ah, kumbe ile kazi, ah, huyu jamaa ndo anafanya kazi kama hivyo. Ah, unaona, inakuwa anabaki pia na anataka kujua zaidi inakuwa kuwaje, unaona.
Yeah. Sure, true story.
So vitu vingine vya kufanya ni just kwa ajili ya kuimpress, lakini sehemu ya kuimpress zaidi ni kwenye kazi yako.
All right.
Usiwe na kazi mbovu, uwe na kazi nzuri ambayo ndio itasababisha wewe kujulikana. Sitaki wewe ujulikane zaidi kuliko unachokitoa kama product.
Sawa sawa. Unachokitoa. All right, sawa.
Kwa sababu hiyo ndio itakufelisha baadaye.
Sawa sawa. Allan, maproducer ambao walikuinspire sana sana ambao pia ukiwasikiliza, I know kwamba uko kote na naona hapo ulivyosikia Gangsta's Paradise, hii beat pia kidogo wewe mwenyewe imekushika hii.
Yeah, of course. Unajua mimi ni nafuatilia mziki sana, nasikiliza pia mziki, lakini na sheria moja ambayo nadhani kwa sasa hivi napaswa niibadilishe kwa sababu dunia pia imebadilika.
Yeah. Yeah.
Sipendi kusikiliza vitu ambavyo haviko sahihi. Yaani nikisema haviko sahihi na maana production ambao hata mimi mwenyewe najua tu, kwa nini napoteza muda kusikiliza kitu kama hicho?
Yeah.
Lakini tunajifunza
Unazungumzia ufundi, technical side.
ufundi in general, eh?
Yeah.
Yani melody zimeendaje, mwimbaji ameimbaje, regardless kwamba ni msanii wa hip hop au ni mwimbaji au anafanyaje. Yani good quality product ambao unavyosikiliza una relax, una enjoy kuisikiliza. Mimi nilikuwa napenda sana Whitney Houston, sio kwa sababu tu anaimba, orchestration yake, mziki wake anavyopiga, yeye mwenyewe akiimba, yani hizo ni details ambao as producer unapaswa kuwa nazo.
Yeah. Whitney.
Nikisikia MJ, Michael Jackson, the same.
Michael.
Unaona, ukiacha ufamous wake, lakini quality ya product yake. Kwa sababu hiyo ndo msingi ambao wewe pia unapoanza kutengeneza ufanye kitu ambacho itakuwa proper.
Yeah. Yeah, definitely.
Kwa nini nimesema naweza nikaibadilisha kwa sasa hivi? Ni kwa sababu sasa hivi music pia ina change, unaona generation inabadilika.
Yeah.
Tuna singeli sasa hivi ambao imetoka from nowhere, ipo kwa sababu sema tu wenyewe hawajapatia sana akili ya kuiboresha, kwa sababu muziki wa haraka haraka sio singeli tu duniani.
Yeah. Yeah.
Kuna EDM za wazungu huko, ikianza ma DJ wale hawahitaji hata msanii, yeye tu na machine che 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 che, watu wanaruka.
Yeah. Yeah.
Wanaruka.
Yeah.
The way producers ambao wanafanya singeli wamejikuta maybe wanaongeza tu speed, inakuwa juu inaenda, lakini the moment unaongeza speed pia hiyo ni technical, lakini unaongeza speed inahama key, hata ile kick ilikuwepo pale haito sound tena kama kick drum, ina sound kitu kingine. So angekuwa wajanja tu, unachukua sasa kick ambayo ni proper, weka kwenye hiyo singeli yako, watapata song.
Okay.
Kwa nini South wanafanya mziki haeleweki, lakini watu wanaenjoy inacheza? Ni kwa sababu in technical terms wanajaribu kuifanya kwa namna sahihi.
All right.
Unaona, idea inaweza kawa imetokea kwa namna fulani hivi au mtu kabuni kitu chake, lakini wale ambao wanaiandaa wanahakikisha imekaa kwenye namna sahihi. The same na Nigeria na whatever.
I hope watakuwa na kusikia hapa because sisi pia ndo tuna support.
Una mpango wowote wa kuwasaidia kwenye hilo?
Yeah, tutakuletea vijana wa singeli producers pia because sisi ndio ambao tumeboost huu muziki pia ukaja mjini.
Yeah, absolutely. Of course. Mimi nimesema kusudi kwa sababu najua
Yeah.
Hapa ndio nyumbani kwake.
nyumbani kwake.
Ndio nyumbani kwake. So najua wanakusikia sasa hivi pia and I hope watakuwa wana learn something.
Yeah, itakuwa better sana kama, kwa sababu unajua mwisho wa siku tunasema kuna ma discussion muziki ambayo ina represent muziki ya bongo iko wapi, sijui muziki ya Kitanzania, zipo hivyo vitu unajua.
Yeah. Yeah, muziki. Yeah, discussion ambayo inaendelea.
Tumejaribu pia, hata sisi wenyewe tulijaribu sana kufix kuweka, lakini ukiangalia kwamba in reality kuna aina ya muziki ambao zina location zake dunia nzima zinajulikana, hii inatokaga sehemu fulani, hii inapatikana eneo fulani, zingine zote zilizobaki ni mchanganyiko sasa.
Okay. Yeah. Mchanganyiko, yeah.
Lakini ukiangalia sasa kwa namna hao wanavyokuja na hata hizo singeli, sisemi kama inaweza kama mainstream music ya Tanzania, lakini ni one of the type ya music ya Kitanzania kwa sasa hivi ambayo ipo duniani kote,
Yeah, definitely.
Yeah, definitely.
iko hapa tu.
Ipo kwetu tu, yeah, sure.
Yeah.
Sasa ni namna gani ya kuiboresha, na sio tu kwa sababu wale wasanii waliona opportunity ya kufanya hivyo vitu.
Boresha, yeah.
Najua watu wengi wameivamia tu, wameingia, lakini bado still hawajaitumia ipasavyo, kwamba ikienda imfurahishe mzungu, nani, Msouth, sijui Marekani, Mchina, wapi na wapi, ili wao wapende, kwa sababu EDM tunazicheza, kwani tunazielewa, zingine hata hatuelewi.
Yeah. Yeah, definitely. Yeah.
Yeah.
Kweli, kweli kabisa, yeah.
Unaona? Na kwa wao wakiweza kuweka kwenye mazingira, hata wengine ikiwezekana waimbe Kiswahili, waimbe Kiingereza, waimbe vyovyote wanavyotaka, lakini product quality iwe kitu ambacho mtu hawezi kai reject. Akisikiliza awe na interest ya kujua hii ni nini, alafu imetoka wapi, hii ni type nyingine kipya, unaona. Lakini akiikuta kwenye mazingira kama sometimes tunasema kama kelele, ndio wanasema hiyo sasa kama uko kwenye gari nasema konda leo katuone. Anasikia tu EFM inarusha tu huko kiki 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 kiki, watu wanaruka, wanasema hata ma DJ wenyewe ndani ya studio sijui wana hali gani.
Sawa sawa. Vibe anasema wenyewe vijana.
Yeah.
Alright, sawa sawa. So let's get back sasa kwenye zile tulikuwa tunazizungumzia hapa kazi zetu. Na kuna mwenzetu hapa anaitwa Moruo alikuwa anasema pia uliwahi kupita Don Bosco katika pita pita zako na mtu anaitwa Erasto Machine.
Don Bosco maybe kusalimia, but no, hapana.
Don Bosco Studios anamaanisha. Ukufanya kazi kabisa. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So sasa tunarudi sasa ndani ya Bongo Flava because wengi walikuwa wanafahamu kuwa Allan ameelekea kama mziki wa dansi dansi, zuku zuku na nini, eh? Ilikuwa ndio imekuvaa melodic music.
Au melodic music, yeah.
Sawa sawa. Ulivyoingia the trust nafikiri ndo ni Naja ndio ambao ulikuja ukaleta ile trust kwamba okay tunaweza tukacheza naye kumbe humu kwenye Bongo Flava na kwingineko, ama ilikuwa ni ile, ama ni wakati gani uliza
Ni actually naweza kasema ni Naja pia upande moja, lakini mind you nimefanya album kwa P-Funk zamani, ilikuwa ya late nani Mr.
Naja, eh?
Dandu, mtoto wa Dandu.
Dadangu
Ah, ulifanikiwa kufanya albamu yake, eh?
Album zake na nyimbo zake za hip hop alikuwa anafanya zile fusion kipindi hicho.
Eh, alikuwa na
yeah.
Mimi ndo nimeziproduce pale.
fusion, yeah. Okay.
Kama zile kwa mfano anafanya Madilu System ile.
Mimi nimeproduce ya Madilu na
Yes. Mamu.
Ile Mamu.
Mamu.
yes.
Hello.
Tuko mimi Majani ndo
Eh bana, mwambie Bafi atuletee Mamu kwanza hapa.
Majani ananiita tu, ananiambia mimi nikifika studio anatoka Majani ananiambia endelea.
Ile Mamu sio mchezo bana ile. Yeah.
Kwa
Okay.
Yeah.
sababu alikuwa na uhakika anamwachia. Wewe unamjua P-Funk,
Yeah, P-Funk,
Yeah, P.
anaweza kumwachia anybody tu hivi,
no, no, no.
Eh.
never.
Bana Bafi tunakusumbua bana.
Lakini
Ile Mamu ile bana.
Mamu ya James Dandu yuko na Madilu.
Naikumbuka Mamu ya James Dandu. Cool James, James Dandu na Madilu. Ile tunaiomba bana tukusumbue kidogo hapa make.
kwa hiyo tumeproduce huko na kwa MJ pia kwa wakati mmoja.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tukawa tunacheza.
All right.
So kwa kusema kwamba tukitoka ukiacha nani, kuna Mr Blue, kina kama nipo nilikuwepo,
Mr. Blue. Of course, yeah.
Kuwepo na nitakuwepo.
unaona, kuna kina Makamua, Makamua, sorry.
Makamua, yeah. Yeah, Makamua, yeah.
Yes, na wasanii wengi wengi ambao walikuwa pia wanafanya Pengine wengine hawakuwa na majina kivo, lakini walikuwa na produce nao pia types za beat kama hizo.
All right. Okay. So let's have this one kwanza tuisikie. Hiyo nipo aloisema ya Mr. Blue na Q Chief ni hii hapa ndugu zangu, eh? I say. Eh?
Noma.
Mbona umekumbuka mbali?
Ya. Lazima ukumbuke mbali.
Pigo hilo.
Wimbo ulisumbua sana.
Sana.
Congratulations pia, one of the classic joints.
Yeah.
By the way, shout out to Mr. Blue. Mr. Blue yuko kwenye mziki mnene Iringa, kwa hiyo saizi najua atapewa salamu zake kwamba I say hii ilikuwa joint moja matata sana.
Yeah.
Hilo ni pigo mwanangu.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa joint moja matata sana. Na hongera pia kwa hii. Kwa hiyo unazungumzia ulikuwa kuna kitu eh?
Nakumbuka wakati anafanya Nipo, ilikuwa the same time nilikuwa na recording ya Lady Jaydee na Jose Chameleone. Ilikuwa wimbo alikuwa naimba wanajua.
Ah. Yeah. Yeah, ndio.
Kiboko yao, inaitwa kiboko yao ile.
Yeah, kiboko yao, yeah.
Ilikuwa kipindi ambao pia Blue akawa.
Na ile pia ulipiga ile.
Yeah, of course.
I say, mzee, yani discography yako, ya tutarudi. Yeah, discography yako mzee ni ya hatari mzee. Kiboko yao ile pia Jide.
Nikikuchombezea tu kwamba bibi yetu Bi Kidude album yake nzima mimi ndo niliproduce.
Acha bwana.
So wewe ulikuwa Zanzibar lakini
I was a kid at that time, unajua. Kwa hiyo I say mpaka Bi Kidude.
ehe.
I say wacha bwana.
Ah, Mwogo Ngombe zote hizo. Kina Nasma Hamisi, Dani Mzee Yusuf kabla hajawa Mzee Yusuf Watara.
Wataarabu wakati anafanya ile
Wataarabu.
Anakuja anafanya hip hop yake pia hii.
Okay, tutarudi.
Madilu System, Yemei, le grand ninja, atombola bapeti na ye, CG Massive, Mutoto wa Dandu.
Olobaki nini? Olobaki nini mamo? Olobaki ngai nafundaka yo na mobali na yo. Olobaki ngai nasalaka kisefe na libala na bino.
Hey, yo, surprise. Now guess who's back? We make the people wonder how we keep on coming back. We be the African superstars forever. Even if we die, daima tutakumbukwa. Siku mpya, mambo mapya. Mtoto wa Dandu, sasa nimerudi tena katika chati ya dunia, nawakilisha Tanzania. Mimi na Madilu, nani alizani?
Miongoni mwa madubwana ambayo yalipigwa pale Bongo Records bana, ili dubwana bana na alinaishi bana. Kwa hiyo kumbe mzee mzima upiga sana vinanda. I say ulitisha sana na working with Cool James, unajua mimi nilikuwa namsikia tu, sikubahatika. I wish kama leo angekuwa hai na mimi nikaongea naye, maana angekuja tu kwenye The Classic, lakini ndio hivyo.
ya lazima.
Wakati wake wa kuishi duniani ukawa tayari umekamilika bana.
Yeah.
Working na yeye pia experience ile ilikuwaje bana?
No, alikuwa experience nzuri sana and then alikuwa pia rafiki yangu sana hata hivyo, na yeah, ilitokea tu kipindi ambacho tumekaribia kumaliza album, nadhani mimi nikawa nimesafiri, ikapita kama siku 3 ndio nimepewa taarifa kwamba amepata hiyo tatizo.
Maana I say alikuwa na spirit fulani ya ajabu sana na muziki wetu. Yeah. Amefariki. Ah, say. Dada alikuwa na plan nyingi sana. By the way, alituletea hiyo idea ya tunzo zetu hapa, bado tunaendelea
Sana. Yep.
Yeah, of course, yeye ndo
Yep, yeye ndo
kuheshimu sana.
alikuwa mwanzilishi kabisa ya
alileta. Yep.
Yeah.
tuzo, zile tuzo za Kili Award.
Yep. Yep.
James Dandu,
Yes.
Yeye ndo
yeah, sure kabisa. Shout out kwa kila mmoja ambaye pia alihusika naye. By the way, shukrani the one and only Mr. Allan Mapigo Sente, sio Shente. Kama ulikuwa unaita Shente basi acha kabisa. Moja kati ya kazi ambazo ziliishi sana na bado inaendelea kuishi ni hii hapa ya dada Ray C. Nafikiri wote mnaikumbuka. By the way, inaitwa Na Wewe Milele ya kwake Ray C. Kama unafahamu baadhi ya tracks za zamani kidogo quality yake kuzipata na kuwa shida by the way. Lakini Allan bana, ili inaweza ikawa ndio kazi yako ambayo ilifanikiwa zaidi kuliko zote labda hii, ama maana ilienda hii.
Yep, lakini pia kuna Hafsa.
hata ya pressure ile, pressure nayo ilienda, ile ndio balaa.
In fact nikikupa kwa ufupi story ya Hafsa Kazinja kwenye Pressure, ina maana alikuwa THT kwa Boss Ruge huko kipindi hicho, Marehemu Ruge alifanya album almost nyimbo 10.
Marehemu Ruge, yeah, sure. Yeah.
Sasa kwenye
Okay.
Department yao wamejaribu kuangalia anatokaje, yani nyimbo zote wakajaribu kujudge, wanaona hii tukienda hizi tunaweza tuka fail au tuka win. Unaona, wakawa na hiyo shida.
Naikumbuka historia.
And then Ruge ndo kunitafuta. Akaja tu studio mida kama saa 10 hivi, kaniambia halo, nipo studio. Nikamwambia nipo studio, nakuletea mtu mmoja hivi. Nikasema okay, poa. Akatoka yeye Banana na Hafsa, kaambia bwana, mimi hivi na hivi, huyu msichana mimi nakuachia, fanya unachoweza kufanya.
Ambao ni Hafsa.
Nikamwambia oh, nifanye ninachoweza kufanya tena.
Yeah.
Na story ya wimbo ni mimi ndo nilianza beat, wala hakunipa hata melody.
Okay, ngoja tusikie kidogo.
Ting.
Mpenzi wangu mimi kweli nakupenda, unajua ndio maana wanitesa, sio siri hani wanipa pressure, pressure, pressure.
Pressure, pressure, pressure ya nini? Na kutesa tesa na nini? Pressure, pressure, pressure ya nini? Mbona mpenzi uniamini?
Nadhani huu ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimewahi kupigwa zaidi katika historia ya muziki Tanzania.
Na ilikuwa na award pia, ilishinda award na ilikaa almost miaka miwili mitatu iko
Yeah, ilishinda eh?
Yes.
top namba moja.
Iko on top, yeah, kabisa kweli.
Yes. Yeah.
Kweli kabisa.
Ilishindana na wimbo wa Christian Bella ile
Yako wapi mapenzi?
Ya kwa
yako wapi
Yes.
mapenzi, yeah.
mapenzi, zilikuwa zinashindana hivi.
Ile ya kwa mapenzi ulihusika?
Of course. Full time.
Mzee utatuua.
Utatuua.
Mzee utatuua.
Ting.
Ya kwa wapi mapenzi nimeisahau kwenye playlist yetu hapa leo.
Ya ile yako wapi mapenzi?
Nafikiri utakaporudi tutaipigia story.
Iliwahi kutokea siku moja tuko Kili Award, sijui ya mwaka gani nakumbuka, almost nyimbo zote ambazo zilikuwa awarded mimi ndo nilizitengeneza zote, kasoro tu kwenye
Yeah. Wacha bana. Okay.
Labda
kitengo chetu ndo ikawa mambo yakaenda tofauti.
kama kawaida. Wana twist.
Au maana yake haukushinda producer bora. Ilikuwa mwaka gani sijui.
Lakini nyimbo karibia kuanzia band, solo artist, wote
So ndugu zangu kina ndugu yangu Duli anapozungumzia kuhusiana na kukosa award hata moja, basi maajabu ndo haya.
it happened.
Kama mtu ambaye
Maajabu ndo hayo.
Hey.
Mzee.
nyimbo zote na kuwa producer bora.
Inakuwa producer bora. Sasa unajiuliza inakuwaje?
That was very interesting, unajua.
Yaani ni sawa sawa na striker kwenye timu awe mfungaji bora wa msimu alafu kwenye kikosi hayupo.
Yeah.
Hayupo.
So Hafsa, na wewe Milele, Ray C, zinabakia kuwa ni miongoni mwa ngoma zako ambazo ni bora kabisa ambazo umewahi kuzifanya.
Maunda bila kumsahau ile nataka niwe wako, niwe wako, yes.
Maunda nataka niwe wako eh? Niwe wako yote ile. Mzee.
Hivi bado umenuna.
Okay.
Zote.
Bado umenuna Malo, sawa.
Malo almost nyimbo zake zote, Daima na Milele, Bado Umenuna, na ana wimbo mwingine hivi tena bado Umenuna.
Maunda Zorro.
Actually Malo alisema hii ngoma hii haiwezi kufanya vizuri, imekaa kilive, imekaa ni, akawa roho yake ana wasiwasi.
Kwa sababu imekaa live. Ana wasiwasi.
And then ilikuwa hit song Nairobi.
No. Yep.
Siku moja ndo kanipigia kaniambia, bro, yani ule wimbo huko wewe acha, ulikuwa unaona mbali. Nikamwambia no, mimi naona mbali kuliko wewe. Wewe unaniletea tu idea, mimi
As a producer, right?
Yep.
naona zaidi ya hapo.
Okay. I say congratulations bana, manake list yako na nadhani kwamba ilishiba sana.
Thanks.
There was a time sasa ulifanya kazi na this brother anaitwa, ngoja nimtafute hapa kama simuoni hivi, lakini nakumbuka moja kati ya kazi zake ambazo moja kati ya kazi ambazo zili yeah, ngoja nicheze hii kazi, najua itawa surprise sana watu, lakini ndio hii kwa Masela, anaitwa Black.
Hii ni kwa machizi wa mtaa, twende kazi, hakuna kushangaa. Black my name, Uswazi my gang, twende kazi, yeah. Ni kwa masela, ni kwa machizi, ni kwa magangsta. Sing it up. Ni kwa masela, ni kwa machizi, ni kwa magangsta.
Hii inaitwa Kwa Masela ya Black wa Uswazi, na hapa Allen ulisurprise sana watu kwa sababu this is 100% hip hop and it is hardcore hip hop. Watu walizoea kukusikia kwenye vitu vilaini laini, watu wanasema ah, Allan Mapigo mtu wa zuku tu.
Laini.
Hii ndio ilikuwa nataka sana kwenye Naja, of course.
Lakini alita surprise kwenye Naja eh?
Yeah.
Sasa afadhali Naja bado ilikuwa ina mapigo fulani hivi ambayo yanaendana na Allan Mapigo. This one ilikuwa 100% hardcore hip hop, unajua. Nini kiliingia hapa?
Of course kulikuwa na input ya Adam Juma, kwa sababu ilikuwa pia vision yake.
Adam Juma, yes, shout out kwake.
Kwamba nataka ni introduce msanii ambao anafanya mziki ambao ni mostly hip hop, alafu ni msanii ambao hip hop yake style ni ile ngumu ngumu sana, unaona?
Yeah. Yeah, definitely, yeah.
So mimi itabidi ni adapt. A good producer ni mtu ambao ana adapt na situation.
Yeah. Mazingira.
Huwezi kusema tu, "Ah, mimi ndo nafanyaga kwaya tu, nimeleta sasa nani huyu jamaa nitafanyaje?" No.
Sure.
Kama uko una ground ambayo ilikuwa imejengwa vizuri, ina maana utakuwa upati shida akitokea msanii fulani.
Yeah.
Na mimi nimefanya kazi sana na wasanii tofauti tofauti, na hiyo pia ndo inasaidia kukuza experience ya producer as producer. Unapokutana na mtu ambao ukutegemea kwamba atakuwa kwenye comfort zone yako, and then itasababisha brand yako ku react in two way, positive au negative.
Yeah, definitely. All right.
Unaona? Kwa hiyo alivyoleta Adam kaniambia mimi nataka moja mbili tatu, nikamwambia okay, let's go. Kaambia kweli, nikamwambia wala sina wasiwasi, ni mziki ina A B C D zile zile, ni namna ya kuzibadilisha formula and then tulifanya almost album nzima ina track na Black,
Yeah. Okay. Na Black, yeah? Kwa nyimbo karibu zote za Black ulipiga mwenyewe.
yeah, almost zote.
Okay. I say safi, ilikuwa naungana na mtu fulani leo akawa amempost Black, nikamwambia nakumbuka hata hii pia ni Allan ambaye tuko naye leo. Akawa yuko surprised kidogo, my brother Humphrey, okay?
Oh.
Yeah, kwa hiyo najua atakuwa amepata jibu kamili la hii kazi.
Nimeona watu unaowaita hapa kwenye The Classic, na ndio maana The Classic.
Ehe. Ehe. Yeah.
Always tunapata surprise. Na always kipindi hakiishi, yani kwa maana muda unaisha lakini watu bado wanataka kuanzia waliokuwa kwenye ndani ya kipindi na wasikilizaji.
Yeah, kweli. Kweli. Yeah.
Mambo hayaishi.
Juzi nilipata malalamiko, mtu mmoja alituandikia akasema kuwa ma DJ wanapiga sana, kwa hiyo tupunguze muda wa ma DJ. Nikamwambia, anasema afa akasemaje?
Tupige.
Akasema unajua mgeni anaongea nusu saa tu. Nikamwambia bro, mgeni anapoingia anaongea zaidi ya saa 1.5, isipokuwa content ambayo wanakuja nayo ndo unaona muda utoshi.
Moja
Nikamwambia sasa ma DJ wangu mbona nitakuonea wao na session mbili tu. Kwa hiyo nikamwambia the content ndio ambayo inakufanya wewe uone kipindi kifupi. By the way, tushamaliza saa 1.30 hapa tayari na tunaendelea, kwa hiyo we still counting. Sawa, kuna kesi moja ilitokea, bwana Allan, eh? Hii kesi ilikuja ikavuma sana. I know kwamba this track wewe ulihusika kwenye kufanya mixing tu, but the reality hapa maanake kulikuwa ni kama kulikuwa kuna vita fulani ambayo ilijitokea. Wimbo wa TID ule unaitwa Nyota Yangu, unakumbuka, eh? Na ile kesi iliyokuja kujitokeza ya ule mdundo.
Na ukumbuka vizuri sana.
Yes, nini hasa ambacho kilikuwa, kwa sababu wewe na najua ulihusika kwenye kuumalizia tu wimbo, lakini from the beginning ilikuwa shida nini hapa?
Okay, naweza nikasema kwamba kazi lenyewe kwanza ilifanyika like top secret mission, unaona? Ikawa imefanyika, hata mimi sikujua kwamba nimekuta tayari imesharekodiwa.
Ah. Wewe ulikuta tu yani shafa. Okay. Okay.
And then siku wimbo na siku kesi ambayo inatokea, before even the case, kuna mtu aliwahi kutokea studio kaja kabisa na wimbo ya original version akatuletea,
original version ile ya
Ya ule Mkomoro ule jamaa.
Kifaransa
Mkomoro ule alikuwa.
akasema huo wimbo nimesikia Tija anaimba, mimi ninayo. Tukaanza kubishana pale studio.
Okay.
Kaambia hebu iweke, wakaiweka. Komorente na kaiweka. Ikaanza tu imeenda, nikasema okay, naona sasa picture inaenda wapi.
Okay.
Nikamwambia Komorian, lakini oh, ilikuwaje mpaka umefikia?
Kwa sababu beat ndio hiyo hiyo, yeah, sure, yeah.
Akasema ah, mimi aliniletea akaniambia amependa, anataka apite.
Ipite mumo.
apite mumu
Sasa producer sometime kwa kipindi hicho hujui condition ilikuwaje, kama aliongea na wale, kama ilikuwaje, akujua maybe hakufahamu na yeye.
So TID ndo came out with that beat, sio?
From my understanding, nadhani yeye ndo aliileta and then waliifanya bila kutambua kwamba ingeweza labda
Ah, kama ingeweza kuleta matatizo.
Kubackfire, yeah.
sio tu kuleta matatizo, kujulikana kwamba imetokea sehemu nyingine tofauti, unaona.
Kujulikana, okay.
Sasa na ni kipindi ambacho kidogo watu mambo ya social media inaanza kufunguka kidogo kidogo, unaona wale wajanja
Kwa mbali, yeah.
kwa mbali
wajanja nasikia na hizo ngoma mbona tunaruka nazo club moja hivi, zinaanza kuja.
Okay.
Unaona kama ilikuwa na yule mtoto yule mwingine nani, Nani alikuwa anaitwa Timbulo.
Timbulo yeye akafanya ya wale wa Kameruni wananiitwa
Yeah. Wa
Kwa sababu
Ex Mailea.
Cameroon wale.
ilikuwa mtu anasema hiyo haitowahi kufika hapa. And then unakuta watu wanasafiri, wanaenda wanarudi.
Yeah. Kumbe watu wanao, yeah.
Yeah.
Ni kitu ambacho ni unexpected kabisa.
Yeah.
By the way, mimi natoa credit kwa TID kwa pamoja. Yeye alinyoosha zaidi kuliko yule ambaye mwenye ule wimbo.
Yeah. Ni kweli.
Kweli so
Kwa sababu sofa kama umefanya kitu kwa mara ya pili and then imesababisha ijulikane sana, ina maana wewe ndio umeitendea
alinyoosha.
Tidi alinyosha.
haki zaidi.
Ni kweli kwamba okay, sijui I don't know if TID kama yeye mwenyewe beat alikuwa anajua kama ishatumika ama vipi.
Kusema ukweli alinyosha.
Ila kwenye wimbo alipenda akainyoosha.
Aliipenda tu bwana.
Na
Sio kwamba alikuwa hajui.
Hem tuanze kidogo.
akaitendea haki.
You're my lady, njoo nyumbani, unipe burudani, unipe mimi. Yeah, you're my lady, njoo nyumbani, unipe.
Mzee Kigogo mnyama.
Warioba.
Watu walimletea sana zogo ndugu yangu Alidi like
Na Comorien alijitahidi sana kuifanya vizuri.
Na alafu inaonekana ni kama sasa tukiunganisha dots inaonekana kwamba ni nyimbo ambayo Tidi kweli alikuwa na nayo, kwa sababu pap tu akaenda kufanya video na wale, alikuwa Teddy Josiah yule Mkenya.
Yeah.
Faster. Video ilitoka, nakumbuka ilitoka faster. Naweza kama sielewi, inawezekana ilianza video ikaanza au sijui, lakini
Faster. No, ilianza hoja wakafanya video, lakini
Alafu akaja video
video lakini haikuchukua muda.
haikuchukua muda.
akichukua muda.
Yeah.
So TID alinyoosha. That's the reality. Jamani, hizi story ni tamu sana. Dakika 4 zijazo tunatoa hela hapa, mshindi wa 500,000. So zimebaki dakika 4 sasa hivi, so changamkia fursa. Dakika 4 zimebaki. Namba ya kampuni ni 32 11 11 na namba ya kumbukumbu ni 937. Ndani ya dakika 4 zijazo tunatoa 500,000. 4 minutes to go. I say, Allan bana, sijui hata nisemeje. Nikiangalia hapa the list iko tough sana na leo umetufungua sana. By the way, mimi nataka tu sasa kwa leo tufungie hapa kwanza, tutakwenda na part 2 siku nyingine. Umekuwepo kwa almost miongo mitatu sasa, inakaribia miaka 30 hiyo kwenye game ya Bongo. Umeishuhudia ikichipukia mpaka kukua so far. Kuna mafanikio makubwa ya wasanii wakubwa, makubwa sana ambayo pengine haukuwahi kupata hiyo picha kwamba tunaweza kufikia huko tulipofikia. Lakini moja ya shida ambazo zinatusumbua sana ni kimataifa. Yaani hili liko wazi. Tumewahi kushinda kwa uchache, lakini mimi nikikaa na baadhi ya wadau wakubwa kabisa wanatuambia swala linalosumbua sana ni quality ya muziki. Sijui kuna producers ambao ndio wamefanikiwa kupiga huko, au sio, nyimbo zao zimefika huko na nini, tuko nao. Unaweza kuwaambiaje kuhusiana na hii changamoto ya quality kiujumla?
Swala hiyo sijui kama itakuwa part 2, maana kwa part 2 naweza kuongea zaidi, lakini kwa ufupi tu kwa leo ni kwamba unapofanya mziki kama mwanamziki, sawa na mtu ambaye anafanya filamu maybe, lakini kama mwanamziki unapofanya mziki una step mbili tu.
Kwa leo. Yeah. Yeah.
Una step ya wimbo wako kusikika na una step ya kuperform wimbo wako ionekane kwa macho kwa watu, ili wakutambue na waone unapoitendea haki kazi zako ambao walisikia kwenye disc au kwenye record zako.
Yeah, definitely.
Unaona? Sasa swala la quality inakuja kwenye mazingira yale yote mawili. Ili uniimpress mimi nije kwenye show yako, napaswa kuona one of the show ambao ulifanya kwamba, let me remind you, Lucky Dube watu wanamjua anapiga reggae, eh?
Yeah.
Lakini do you know Lucky Dube wengi sana wakumjua kupitia CD au tape zake, ila walimjua kwenye TV,
Yeah.
Yes.
kwenye live zake.
Yes.
Yeah.
Watu walipenda hizo nyimbo. Kwa nini? Ni kwa sababu the way alikuwa na perform nyimbo zake in regard na recording zake, good production, good music, musician wazuri, ana perform vizuri, anaimba vizuri, anajaribu kuwapa watu experience ile kama ya record yake.
Yeah. Yeah.
And then baada hapa watu wakaanza sasa, ngoja ninunue CD yake, ninunue tena. Wengi wakaanza kununua zile live zake concert kuliko hata wimbo.
Kweli.
Sasa sisi sometime sisemi kwamba lazima iwe big budget ili msanii perform, lakini kama msanii unapata hela na nini, invest kwa watu wengine, wapa watu wengine nani ajira, tafuta wanamuziki wazuri na nini, kama unavyoweza kugharamia video ya milioni 20, let's say, Hela nyingi zote hizo invest na watu ambao wanaweza kukusaidia unapoenda kupresent kazi yako.
Yeah. Sawa sawa.
Iwe mimi nilipenda sana, nilipongeza sana kuona show ya nani Davido alipiga kwenye arena nadhani, lakini the quality ya music performance ilimuonesha yuko kwenye stage gani.
Stage gani, alright. Sawa sawa.
Tuachane na maswala hao, sijui CD napiga, sijui unafanya playback. Hiyo ni maisha tu tunaonaga hapa sana.
Yeah.
Sawa, wengi pia wanafanya, lakini the moment watakuwa kuelewa kwamba kuna vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye hata music ya muziki wako.
Sawa sawa. Yeah.
Kuna baadhi, kuna watu nimeona jana kuna tangazo moja itafanyika sijui arena Dubai huko, jamaa wanapiga tu violin wawili wanajaza arena nzima hii.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo kuna kifaa fulani tu ambayo inasababisha watu 10 kuingia kwenye ukumbi.
Okay.
Kuna sauti moja hivi inafanya kwamba watu 50 waingie.
Alright.
Kwa sababu music imeenda kwenye watu wanaipenda kwa namna tofauti. Kuna lyrics, kuna beats, kuna melody, kuna dancing, kuna muonekano, kuna vitu vingi ambavyo vina compose hizo terms za quality.
Sawa sawa.
Unaona quality control ambayo itasababisha kazi ziende mbele zaidi au zibaki kwenye baki locally hapa kwa namna sisi tunasema hii sisi natutosha hapa.
Yeah. Okay.
That's why nimelisema before, mziki kama singeli inaweza kafanyia makeke hapa ikasonga mbele, lakini isipofanyia chochote itabaki tu local music ya jamaa anapigaga pigaga tu huko, unaona.
Yeah. Yeah, sure. Sure. Yeah.
Kwa hiyo ile difference, hata kusema production wise, tuna producer wengi wanakuwa. Mimi hata sasa hivi kuna nyimbo zingine naweza nikasema ni niwe involved moja kwa moja au nimwachie producer mwingine ambao ni dogo afanye, kwa sababu najua atakuwa fresh kwenye akili yake.
Sawa sawa.
Anaweza sisi tuna mambo mengi, tumeshakuwa watu wazima, watoto nini, mashule nini, unaona, unaweza kaingia na ka stress moja hapo na sawa watu ulipiga code gani kwanza, unaona. Lakini wao wako very fresh, afu sisi ndo tuna technique, wale wako na inspiration.
Sawa sawa. Alright, sawa. Pigwa sana gitaa humu bana, pigwa sana gitaa humu. Alright, ni moja kati ya zile classic songs za wanaitwa Cypress Hill, ngoma inaitwa Tequila Sunrise. Ilikuwa ni miongoni mwa nyimbo zao maarufu sana back in the days. Siku moja nitawaletea pia makala yao ili muweze kuwafahamu. Nadhani hawa ndio kundi la kwanza la hip hop la Walatini kuweza kushinda tunzo kubwa ya Grammy bila shaka, na baadhi ya tunzo nyingine kama BET na nyinginezo. Wali take over kwa muda mrefu sana kule Marekani, okay, na kuwafanya Walatini sasa kutawala pia before ya maragatoni wazee hapa tunazungumzia.
Yeah, hiyo ni before.
Yeah, kwa hiyo watu wameanza kufanya hizi mambo zamani. Anyways, tulikuwa na playlist nzuri sana ya RDJ Buffy. Alicheza Kanye West Heartless pia, King Zilla, wimbo unaitwa Zilla, Godzilla King Zilla. Tumesikia pia Shigaro Gwan, tulisikia pia Unanitega ya Nura na Mwana FA, Das Nundes, Nipe Tano, Wakali Kwanza na Tamani. By the way, Traveler, kama ulimfuatilia Mwana FA siku moja, siku za karibuni hapa, alisema kuwa miongoni mwa biti zake tano bora za muda wote. No, hakusema kuwa miongoni mwa tano. Nafikiri alisema Nipe Tano ndio biti yake bora kabisa, probably ya Bongo Flava kutoka kwa Majani ama ni ya Bongo Flava kwa ujumla.
Yep. Kwa ujumla.
And nikasema okay, this is Mwana FA of course.
Yep.
Mimi alivyosema hivyo nikataka kutia tiki na mimi, lakini nikarudi nyuma kwanza, maana nikikumbuka kuna midundo fulani nikiisikia pia back in the days inanivuruga.
Yeah.
Ikiwemo huu unaotumia hapo pia wa jina langu na mingine.
Yep. Na mengine.
Sijui wewe una top 5 ya midundo yako mitano, sitaki kumuuliza mapigo hapa.
Siwezi kuweka top 5, lakini ile nipe tano naiweka kwenye zile, yani kwenye zile za juu ipo.
Huwezi kuweka best kabisa. Okay.
Ipo, na ndio maana wakati napiga kuna ile nini nikakwambia titi, alafu inashuka nikasema hizi ndio zile biti ambazo watu walikuwa wanatengeneza wanalala kwenye kigodoro, yani una njaa. Unaona mpaka bro anacheka kwa sababu si anajua.
So majani sio mchezo.
Yeah.
All right. Bana, Only Dad, vipi rafiki yangu? Wewe unasemaje kuhusiana na hii midundo ya aina hii? I mean, una top 5 kwanza au hauna?
Hapana, hata mimi sina top 5.
Unaona?
Ni ngumu sana.
Tafuta ubaya, ni ngumu.
Ni ngumu sana, I say.
Nash alisema yeye awekagi hizo top.
Yeah.
Ni ngumu.
Awekagi, lakini anyways, Mwana FA amesema kabisa yeye ile ni the best. Kwa hiyo let's see. Let's see. Bana, wakati anaendelea kuna nafasi ya kushinda 500,000 hapa kwenye The Classic. So hii ni saa ya pili tunaendelea na ishakata nusu saa, kwa hiyo unaweza ukaweka buku yako hapa kabla tujaingia saa ya tatu. Namba ya kampuni ni 321111 na namba ya kumbukumbu ni 937 maneno EFM. Mziki mnene pia unaendelea kule Iringa, unaweza ukapitia e-digital hapo ama unaweza ukaangalia TVE, kila kitu kitakuwa fresh kabisa. Allan Mapigo, sasa ndo wakati wetu bana, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Sawa. Hivi ili jina la Mapigo hili ni kutokana na beats tu ama liliongezeka baada ya midundo kuwa
Sasa jina lenyewe inajieleza vizuri sana. Kwa hiyo haihitaji maelezo sana, inajieleza yenyewe. Kwa hiyo yani watu ambao walileta hiyo jina walijaribu kutafsiri kwa namna gani tunaweza tukamplace huyu mtu, yani anakaa eneo gani.
Midundo.
Okay.
And then baada ya kuangalia kuhangaika akasema no, tumpe tu in full, in general, Mapigo.
Allan Mapigo.
Kwa hiyo any kind, any type, iwe ya kupita ya sasa, maybe pia upcoming inaweza katokea.
So
Kwa hiyo still niko pale pale.
all right.
That's why the name tells the story yani.
Okay.
Kwa hiyo uko kwenye center kila kitu.
So the real name ni lipi? Allan Shente ama maki kuna Shente kule mwisho?
Hizo zote ni nicknames.
Nicknames. Okay.
Ni nicknames ambao watu wali prefer. Yani unajua the way unavyokuwa na nicknames inatokana pia na namna watu wanavyokuona, namna watu wanavyo appreciate unachokifanya kwa muda fulani au kwa wakati fulani.
Okay. Unachokifanya, yeah, true.
Kwa hiyo watakuita kwa jina fulani ili naweza nikasemaje, ili yani kama kukuwekea reference fulani, kuku represent kwa namna fulani.
Okay. All right.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. So hayo yote kumbe ni nickname sasa. Okay.
Yeah.
All right. Sawa. Tukirudi Allan, mimi the first time kabisa nilikuwa Zanzibar. Nikasikia bana, kuna jamaa Allan Mapigo. Na kuna kazi moja kule Zanzibar, sikumbuki ni ipi, sijui ni wale vijana wanaitwa, walikuwa wanajiita Brooklyn wale back in the days. Kuna kundi moja la rap.
Yeah. Walikuwa actually walikuwa naitwa ni kikundi kidogo ambao ilikuwa before kina Tuberi.
Yeah, walikuwa wanajiita Brooklyn.
Brooklyn.
Brooklyn hivyo hivyo.
Wao walikuwa Mchenzani nadhani. Walikuwa wanakaa Mchenzani sawa sawa.
Michenzani pale. Yes, yeah. Kwa
And then walikuwa no offside trick nadhani.
yani wali na wale, alafu kwa kuna ushindani fulani.
Yo, walikuwa offside trick na yes.
Nafikiri ulipiga wimbo wao ule Brooklyn wenyewe, si ndio? Kuna wimbo wao unaitwa Brooklyn nadhani, sijui kama back in the days ilikuwa ni siku za nyuma sana.
Yeah.
Kuanzia pale nikaanza kusema okay, actually I was in Zanzibar, kwa hiyo nikaa nasema okay, this is the man. Sasa pale ndipo ambapo nilianza kukufahamu.
Okay.
Sasa tukianzia hapa, naomba uvute sasa kumbukumbu zako vizuri ili baadaye uniambie sasa ulianzia pale Zanzibar ama Allan alitokea wapi, manake pap mimi nikaanza kusikia, so sikuanza sikusimama tena mpaka leo naelewa kwamba kuna this man anaitwa Allan Mapigo, right? Lakini kwa sasa kwa sababu tunakuwa tuna Classic Jam of the Hour number 2. Ya kwanza ndio ile ya Augustine Okaya.
Okay.
Ya pili leo tumeiselect ngoma hii ambayo kwa mujibu wa bwana Squeezer ambaye yeye ndiye mhusika wa hii ngoma, ameshirikiana na Nature, anasema Allan alihusika mwanzo mwisho. Kwa hiyo nikasema okay, na huu unabakia kuwa ni miongoni mwa nyimbo za rap Tanzania ambazo zinapendwa kupita kiasi mpaka leo. So one of the best rap song of all time.
Ni kweli.
And of course ni classic, inaitwa Naja. Squeezer alikuwa na Juma Nature. Jamani, mwenye wimbo aliotengeneza ndo huyu hapa. Hebu tusikilize kwanza kidogo.
Ni mjukuu mwaka huu watalia. Siwaachi mimawe kokoto zege mwagia na acid majivu yenye mkawe ni kufuka manjano ni volcano mpiga mbieno ingieno aleni eno mapigani eno humo hamna kitu kabisa kichwa empty box tupu no supu na tupu. Ndo nisharudi tena na makeke yangu ya longi, kila voko mimi tungi na kipande changana, naichunguza dunia kwa marefu na mapana, ili niwakumbushe watu wajue la kufanya kwa kupitia dondoo zangu hizi za mitaani yo, za mitaani yo, za mitaani yo, naja naja. Ubishi na hasira, mimi naja nakomesha vino, mimi naja kwa makeke na marungu na wachina na wazungu wana dance na warabu na way back, way back. Ubishi na hasira, mimi naja nakomesha vino, mimi naja kwa makeke na vurugu na wachina na wazungu wana dance na warabu na mablaki, wazungu na mablaki, hapo katikati wote wana party. Way back.
Ili leo tusipunjane muda bwana, wimbo najua wengi mnaufahamu na ni wimbo wenu favorite kabisa, kwa hiyo wacha tumsikilize Allan. Bwana Allan, congratulations. This is the classic jam of the hour number 2.
Thank you.
Lakini watu leo walikuwa na shauku pia sana ya kujua ilikuwaje, because the beat, the flow, unajua chorus ya Nature inafanya kubakia kwa hii ngoma ni classic kabisa na haina mjadala kabisa.
Yani naweza nikasema ilikuwa upande wa Nature kwake ilikuwa a new experience, unajua ku meet some totally different person, unaona. Kwa sababu studio ambayo nilifanya Naja ilikuwa kwa Enrico kule, tunaitwaje huko wapi wakati huko nani,
Okay. Kwa Enrico, okay.
Temeke.
Temeke, yes, thank you, Temeke
Jamaica, Soundcrafters.
Soundcrafters,
Yeah, Soundcrafters.
Soundcraft.
Temeke kwetu.
Sasa kwa sababu Soundcraft na Temeke ilikuwa tayari kama nani, kama ka HQ ya wale wasanii wengi sana
Uya.
Uwanja wa nyumbani.
nani, yes,
Uwanja wa nyumbani bwana.
Yeah.
wakawa wengi sana wanakuwepo pale.
All right.
And then the time mimi nilikuwa studio pale pia nikakaa nao kidogo, sio kwamba nilikuwa nafanya nao moja kwa moja, but tulikuwa we used labda kama mwezi mzima nikawa pale frequently naenda.
Okay.
Kulikuwa na Bizman, kulikuwa na Enrico yeye mwenyewe, kulikuwa na mshikaji yule marehemu nani Simba alikuwepo pale na produce pia.
Enrico. Yeah, Simba.
Kulikuwa na producers wengi sana ambao walikuwa wanapita pale sometime wanafanya pia vitu vyao, lakini so far kwa Nature alivyoniona sijui ilikuwa kitu gani.
Yeah.
Maybe you never know, nyota zinakutanaga pia, unajua.
Yeah.
So alikuwa interested sana aone ninachokifanya. I don't remember ilikuwa before nimefanya wimbo wa Bushoke au after, kwa sababu kipindi hicho hicho nikaa na record pia Bushoke pale, na ilikuwa nani, Maria.
Okay. Ambao wimbo gani wa Bushoke ulikuwa? Maria. All right. Okay.
Maria Maria ile nataka Corolla sijui hivi na hivi, ni kama
Ah, hiyo Maria nyingine hiyo. Yeah.
Ah, okay.
salsa hivi, charanga hivi.
Kuna hiyo Maria nyingine hiyo ilikuwa hiyo akina Kiba.
Yeah.
Hiyo nyingine ya Kiba.
Na the real story, kama tunavyopenda kupiga story, ni kwamba the time mimi nimeenda Soundcrafter, walikuwa na studio yao, main studio ilikuwepo, and then walikuwa na some equipment ambayo ilishakuwa imewekwa kapuni, unaona, imeshaingia vumbi na nini, ka PC pale, sijui Pentium sijui ngapi na nini na vitu kama hivyo.
Yeah. Okay. Haitumiki. Yeah.
So mimi nilivyokaa nikasema, "Ah, why hamtumii hivyo vitu?" Akasema, "Ah, unajua kwa sababu hatuna time na nini." Nikamwambia, "Okay, mimi nitajaribu ku fix."
Okay.
And then nikaandaa computer, nika install softwares na nini, nikasema yale upande hapa nitakuwa naitumia exactly hiyo ndo machine ambayo ilifanya hiyo wimbo.
Mwenyewe yani. Eh bwana, very interesting.
So na Enrico pia alikuwa akisema, "Oh, okay, kama inaweza karani hivi unaweza ukaendelea na watu wengine."
Yeah.
Nikamwambia kulikuwa na wasanii wengi sana walikuja.
Okay.
I don't remember ni wangapi, lakini kwa big names ndio ilikuwa. Kwa hiyo Nature alikuja akawa na Squeezer, tukapiga hiyo kwanza aliniachia tu nifanye kila kitu, kaambia, "Wewe bro, fanya unavyojua wewe,
Okay. Yeah, siku hizi aliniambia sawa bwana, da mzee alipiga mwanzo mwisho yani.
mwanzo mwisho." Yani nikaanza na beat foundation yake ile gitaa ile, nikaanza kupiga, nikaenda taratibu taratibu mpaka tumemaliza, wakafanya vocal, nikafanya mix, nikawapa wimbo na
Okay.
And it was one day. Ndio.
actually one day.
No, I say ulitisha. Ulitisha sana. Sasa Allan, the beat Mpaka kwa leo ukiisikiliza iko tofauti sana, unajua. Ilikuwa inspired na nini? The guitar ukiisikiliza. Yani kuna sound ambayo kwanza, yani we never had tena hii sound kwenye Bongo Flava, unajua.
Nitajibu kwa namna moja hivi ambao kama kuna au new come na ni producers ambao wapo wanasikiliza sasa hivi, itawasaidia kwa kitu kimoja kikubwa sana.
Yeah. Producer. Yeah, you come a producer. Okay.
Unajua, unapofanya kazi ya art, kuna talent ambao unakuwa of course unaweza ukawa umezaliwa nao pia. Kuna baadhi ya watu wako hivyo, sihitaji kujitaja mimi mwenyewe moja kwa moja, lakini maybe niko kwenye hiyo list.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini kuna art inahitaji uwe na contact ya moja kwa moja kati ya nani personal feelings zako na kitu ambacho unafanya.
Okay.
Unaona, unapaswa kuwa na some connection na hivyo vitu vyote.
Okay.
That's why mimi ni mtu ambao nakuwa napinga sana swala la sample. Kwa mfano msanii anakuja anataka hivyo, of course watu wanaenda kulingana pia na trend na muziki inavyo evolve.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza kasema hivi, lakini nitapata ile idea, lakini sitofanya kilichokuwa kwenye hiyo idea.
Okay.
Nitaipeleka kwa mazingira ambayo itamfaa yeye zaidi ili apate kitu ambacho ni very unique.
Okay.
Uniqueness kwenye kazi hizi ni muhimu sana, kwa sababu hiyo ni kitu pekee ambayo inasababisha wimbo wako iweze kukumbukwa next time ambao itakuwa kwenye mazingira tofauti.
Okay.
Lakini unapokaa kwenye kutengeneza nyimbo kulingana na vitu vingine vipo tayari, inakuwa ngumu sana kupata na nafasi ya kujulikana au ya kazi yako kukaa kwenye eneo ambayo inajitegemea.
All right.
Unaona, wengi sana wanahangaika sometime hivyo, lakini ukiwa na umejituliza akili yako na nini, utafanya kazi nzuri. Kwa hiyo mimi ninapotengeneza, namsikiliza msanii, nataka nijue anataka nini.
Okay.
Sometime inatokana kwamba ujue hata anachokitaka msanii.
Yeah. Yeah. Don't.
Kwa hiyo anakuachia wewe kazi ngumu ya kuweza kumfikisha pale maybe ndoto yake ipo.
All right.
Sometimes the last picture hatuijui.
Okay.
Lakini kwa sababu ni kazi ya kwangu mimi kuweza ku figure out namna gani nimfikishe pale, tabidi niwe kwenye mazingira ambao niwe cautious kwenye calculations zangu, nikifanya hivi takaaje, hii nikienda hivi na hivi.
Yeah.
Mbali na hivyo ni feeling ambacho nilikuwa nasema unapaswa kuwa na feeling ukiwa kama artist.
All right. All right.
Sasa musician producers wengi sana ambao wanafanya kazi sasa hivi ni watu ambao wana, kwa bahati mbaya na teknolojia pia ilivyo evolve, ni watu ambao mimi nasemaga ni kama take away, hawafanyi effort yoyote.
Yeah.
Wana pick kitu ambacho iko pale, wanatumia.
I see.
Hata any other kid hapa nyumbani anaweza kaa na laptop na iPad na nini, anaweza kafanya the same, unaona, ikatoka.
Akafanya, yeah.
Kwa bahati mbaya, kwa sababu tuna social ambayo iko very open kwa sasa hivi, mtu anaweza kapeleka kitu chochote popote pale, unaona.
Social media.
Lakini unapofanya kitu chako ambao in a very good condition, kwa maana kwamba ukafata msingi yake, haiwezi kapotea.
All right. Sawa sawa.
Ndo master aliwaita ma beatmaker.
Yeah.
Master J alisema beatmakers.
Yes.
Okay. Sawa sawa. So congratulations and huu ni wimbo ulikaa kwenye chat kwa muda mrefu, unakumbuka?
Najua.
How did you feel ilivyokuwa ina dominate Bongo Flava? Maana hata siku hizo mwenyewe tena kuanzia hapo ikawa hashikiki.
Yaani mimi nina kitu kimoja, namshukuru sana Mungu kwa kunipa huo uwezo.
Yeah. Sure.
Kikubwa kwanza kumshukuru sana kwa sababu amenipa uwezo na akili, na najua kwamba na uwezo wa kufanya hiyo kazi, kwa sababu sijawahi kuona kazi hata moja ambayo nimefanya ambayo iliwahi kufail au ambao ilipotea tu ghafla.
Ndio. Exactly. Ilipotea, yeah.
Lakini pia ninapofanya, kama nilivyokuambia awali hapa, ni kwamba unapofanya kitu kwa mazingira fulani una discipline na kazi yako.
Yeah.
Kusema kwa ufupi, ukiwa na discipline na kazi yako na talent yako na vitu vyote hivyo, ni very easy ya kumaintain not only status lakini position.
Yeah. Position.
Hata miaka zimeshift, muda imeshift, lakini still mtu akiisikiliza anajua, mbona hiyo sikuwahi kuisikiliza au ni vipi, mbona kama inaonekana ni nyimbo tu ya jana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Yeah. Sure.
Wakati tuna kazi ambayo unaweza ukafanya leo and then ina siku moja au mbili tu huwezi ukaisikiliza the next day.
Yeah, wiki mbili ya ikipigwa basi anapotea
Unaona,
Yeah.
kweli.
ina conditions za vitu vingi, inaweza kawa maybe type ya music, sound quality, mixing, vision ambao aliyekuwa anatengeneza alikuwa nayo, unaona inaweza ikasababisha interaction ya vitu vyote hivyo, kwamba kazi ipotee au kazi iendelee kupendwa muda miaka na miaka na miaka.
Yeah. All right. Sawa sawa. Sawa. Turudi sasa pale kwenye historia. Mimi nasema for the first time nilivyosikia from Zanzibar nikaanza kutafuta. So I was just a kid lakini napenda mziki. So nikasema okay, so this is Allan. So I started kukusikia ukiwa Zanzibar. But baadaye nikasikia huyu jamaa bwana aliwahi kufanya kazi mpaka na Koffi Olomide. Unajua, nikasema eh? Remember mimi nilikuwa niko shule, yani I was a kid lakini tayari nafuatilia. So tayari nilishakuwa niko inspired. By the way, it was one of my dream kuwa music producer pia. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nafuatilia sana, yeah. Kwa hiyo taratibu taratibu na nikasema leo hebu tupate kujua Allan ameanzia wapi, because unaonekana umepita sehemu mbalimbali mpaka ambapo ulipofika. Inaweza ikawa ni inspiration pia kwa watu wengine ambao wanataka kuwa na kama wewe.
Okay, ninaweza nikasema kwa sababu it's a long story, nataka nifanye short kidogo.
Long story, yeah, sure. Walau kwa kifupi, yeah.
Before kuingia kwenye production, siwezi kusema pia before kwa sababu still niko vile vile mpaka sasa hivi. I'm a musician first.
Yeah. Sure.
A musician kwa sababu mimi nimesoma music, nimefanya classic music shuleni, ni pianist pia, ni keyboardist vile vile.
Yeah. Ah, umesoma kabisa, okay. Okay. Okay.
That's why kwanza wanaitaga neno la synthé kwa sababu synthé inatokana na synthesizer ya Kiingereza ya keyboards.
Ah.
Nilikuwa pia programmer ya hizi nani digital keyboards, hizi workstations, unaona?
Okay.
Ni sente.
Yeah.
Ni sente, sio shente.
Sio synthé, synthé.
Sente, Kifaransa hicho, sio?
Ni English pia.
Q Chief alipimp.
Ni English, eh?
Yeah, ni synthesizer.
Okay.
Ah, kwa hiyo wana
Ah, from synthesizer sasa ile shente ika. Kwa hiyo ina maana sio neno la Kifaransa.
No.
no.
Q Chief alipimp tu.
Ah, Kiuchila, okay.
Alifilm. Unajua wao sio na wazee wa kutune.
Ah, I got you. Yeah.
Alifanya tuning yake kidogo ikawa kitu kingine.
Sawa sawa. Yeah. Yeah.
So kutoka kwenye stage ya kuwa musician, kwa hiyo nilikuwa nimeperform pia na bands, nimesafiri nchi nyingine pia, some festival, ni kina nani si Youssou N'Dour, Mewe, nimeplay
Okay.
Oh.
nao same stage na watu wengine,
Bwana bwana, umepiga na Youssou N'Dour?
Youssou N'Dour, no.
sio kwenye band yake, lakini tumeperform on the same stage.
Kwenye same stage ile. Ndio, ndio.
Stage. It's a big thing. Yani what I can say, Youssou N'Dour is the one of the biggest artists in Africa.
Kabisa kabisa.
In Africa.
I can tell you, yes, ni legend.
Ni legend wa Africa.
Kwa mfano Italia, unaenda kuna zile library kongwe kabisa, kongwe kubwa kabisa.
Yeah.
Ukienda kwenye music department, kwa sababu wenzetu wana music department, unaweza ukakuta leo CD, tape unaweka unasikiliza na mashairi yapo, unakuta CD zake, kaseti zake, mpaka vitabu vya Youssou N'Dour.
Yeah.
Yani unaenda Venice, kuna zile library kongwe, you
Right.
Yeah.
see the content of Youssou N'Dour.
Sio mchezo.
Kwa hiyo na mpaka leo anafanya festivals, iwe Paris, iwe Milani, yani ile kanda yote full house.
Respect man. Yeah. Sawa sawa.
Unajua
Ehe, tuendelee hapo.
sisi siku hizi hawa vijana wetu, hawa watoto hao wao ndo wanaenjoy. Unajua maisha sasa hivi kila kitu iko kwenye backup picture nini, ukisimama tu na
Yeah, kweli.
Yeah.
sasa wakati wetu pale unaweza ukasema, ah, hiyo event ningekuwa na simu na hivi ningejaza picture,
Yeah. Of course, yeah, sure. Ndo wakati hapo.
and then unakuwa unabaki nazo story. Kwa hiyo the same pia hata wakati the last nani Oliver Mtukudzi alipofika nani hapa Zanzibar, nadhani ilikuwa Zif, ni perform naye pia.
Tunaimalizia eh.
I was the keyboardist player pia.
Okay.
Lakini sikuenda kwa ajili yake, mi nilienda na Mrisho Mpoto, ila kwa sababu alikuwa na wana perform stejini na akuja keyboardist, ikabidi mimi ni apply.
Ah, okay.
Na and then aliniambia neno moja yule mzee wakati ameshuka stejini, aliniambia kwamba you are a good musician, alafu uta advance sana.
Nice. Okay. Kwa sababu ni kitu cha kustukiza na umeenda nacho.
Aliiona pia, sijui aliona nini ndani mwangu, lakini it was just like that.
Yeah. Okay. Congratulations. Yes. Okay.
Big compliment.
So,
So kutoka kwenye swala la La performance, live performance na kukaa na maband pia hivi. Nimeperform pia na some bands, hata hapa pia nimeperform na some bands ambao zilikuwepo kama Diamond, nadhani Diamond Muzika, FM
Diamond Muzika.
FM Academia.
FM Academia.
Academia, nikawa na perform nao kwa kujifurahisha, kwa sababu mimi ndo nilikuwa na produce nyimbo studio.
Nyimbo za
Kwa hiyo sometime ukienda tu na show and then na wewe una jump.
Okay. Kuna album moja ya FM Academia niliambiwa ulipiga yote.
Ni Dunia Kigeugeu yote, hata pia ile nini, Vuta Nikuvute pia.
Yote ulikamua ile. Na mle kuna
okay.
Yes,
Yeah, nimesikia kwamba katika watu walionufaika na Allan bana ni FM Academia. Kwa hiyo hongera sana, FM Academia was on top of the game kwa muda mrefu sana na kupitia hizo kazi.
wengi na hiyo ndo album yao nadhani haiwezi kapotea.
Ya ile ilikuwa album kubwa sana.
Dunia Kigeugeu au ile nyingine.
Dunia Kigeugeu.
Yeah.
Dunia Kigeugeu ndo inaacha tamaa. Ipo acha.
Yes, haiwezi kapotea.
Ya, basi kama nilivyo nakubali.
Noma sana. Bana, huyu anaitwa Allan Mapigo na tunapata stori zake taratibu. Kuna mengi sana. Sio tu Bongo Flava, umesikia mpaka kwenye hii inaitwa muziki wa dansi.
Dance.
Nyumbani Tanzania tunaita muziki wa dansi. So ndugu zangu, nawakaribisha tena kwenye session nyingine ya The Classic mchana huu. Mimi ni Jabir Saleh Kuvichaka Kibonge Tozi, ni Tembwembwele au vipi? Na tulikuwa na session moja nzuri sana kutoka kwa RDJ Buffy. Leo Buffy kama ametaka kumfuata Musa hivi kwenye madedication, sijui kama naye ana mtu anamfikishia ujumbe ama vipi, maana ameanza na dance with me, anamuita mtoto kwanza dance naye. Alafu baadaye akapiga dongo kwamba wa knock knock. Akawapiga dongo wa knock knock, wa knock knock. Umeona bwana, Amadojo na Domokaya. Alafu baadaye naona Buffy anasema kuwa anahitaji wife, kwa hiyo mtoto kishamkoleza, naona kama apige ndoa. Nimekuelewa Buffy story yako. Na Bwana FA binamu kwamba anamwambia mtoto, yani mimi kama binamu tu. Alafu akamtuliza mtoto akamwambia bwana nipe nikupe bwana raha tupate.
Ambwene we.
Alafu akamsisitizia upendo kwamba nakupenda tu, yani hata kama unaonekana vipi na Buffy nimekuelewa. Hii ni dedication kabisa. Bwana unasemaje? Amekuwa inspired wangu. Amekuwa inspired na DJ RDJ Musa, yes. Kwa hiyo safi kabisa. Afu kama sikupati hivi mwanangu, sijui kwa nini. Yani sikupati pati, yani sielewi shida nini hapa. Hebu ongea hapo.
Hapo vipi?
Hapo nakupata. Hapa nakupata vizuri. Sawa.
Ah, sawa.
So hiyo ilikuwa ni playlist ya mwanetu RDJ Buffy, na shukrani sana zije kwako ambao unaendelea kutusikiliza. Bado kuna kiasi cha shilingi 500,000 ambacho utaweza kukipata hapa kupitia The Classic. Naendelea kukukumbusha kuwa saa hii ya kwanza, weka buku tu saa hii ya kwanza. Namba ya kampuni ni 321111, namba ya kumbukumbu ni 937, maneno EFM. Mpaka tukimaliza show, naamini utakuwa umeingia kwenye draw ambayo utapata 500,000 mchana huu. Yani hapa huondoki mpaka upate 500,000 kupitia The Classic, au sio bana? Nilikwambia leo nina wageni wangu wawili. Wa kwanza kabisa ni Allan Mapigo ambaye yeye ni mgeni wetu kabisa wa The Classic leo. Yeye tutapiga naye story nyingi sana. Yeye ni producer mahiri kabisa. Lakini pia niko na bwana Travel hapa. Yeye bwana ni mwanetu kabisa, mdau mkubwa kabisa, sio tu wa muziki Tanzania, ila pia ni The Classic. Yani yeye bwana huwa hata nikikosea ananiambia, jana umechemka mwanangu, basi napokea. Ananiambia bwana jana umechemka, jana kuna kitu hakiko sawa. Ila nikipatia ananiambia jana umepatia sana. Kwa hiyo huyu ni mtu mzuri kwetu na tunakuwa naye siku zote. Na yeye huyu mimi namuita mtemeke mwenzangu.
Ya.
Ba vipi?
Temekenian.
Temekenians. Mambo vipi Traveler?
Eh bana, poa, inakuwaje?
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
I say karibu sana bwana. Leo tumekualika kwenye The Classic pia ushuhudie kila kinachoendelea bwana.
Thanks bro. Yeah.
Amekosekana upara tu Moruo, lakini salamu zako.
Yeah, Upara Maruo. Da. I say mi kwangu ni heshima kubwa, nashukuru. Peace.
Au sio?
Yeah.
Na naamini leo tutashare stories nyingi sana.
For sure, for sure, for sure.
Allan Mapigo atakuja hapa pia.
Yeah.
Kwa hiyo naye najua kuna vitu unaweza pia ukashare naye.
Yeah.
Kuna kumbukumbu nyingi sana za Allan Mapigo.
Yeah. Nyingi sana, nyingi, nyingi, nyingi. Kwa sababu ana mchango mkubwa kwenye game.
Yes, sawa.
Yeah. Amenipush. Yeah.
Kabisa kabisa. Sawa sawa. So ladies and gentlemen, Traveler pia yuko ndani. So the gang leo iko kubwa na itakuwa na faida kubwa sana kwako pia. Na huu ni wakati ambao tunakwenda kusikiliza Classic Jam of the Hour number 1, na kama kawaida ni lazima tuwe nayo. Tutakuwa nayo hapa kama kawa, na inatoka kuwa moja kati ya makundi ambayo ni favorite sana kwenye game ya bongo, au sio bana? Game ya rap, hip hop vile vile. Ni wenzetu kabisa, ingawaje wao waliamua kuchukua style tofauti ya ufikishaji wao wa ujumbe ambao ulikuwa ni wa kuchekesha sana, lakini walikuwa wanapiga ukweli umo umo. Yani ilikuwa ni hip hop kweli, watu wa Twitter wanasema ilikuwa hip hop kweli, lakini kuna wakati walikuwa wanatoka nje ya ile box yao ambayo ni conscious kwa upande mmoja, wanakuja na conscious ya upande wa pili ambayo inachekesha lakini inakupa funzo, right bwana Travel, eh? Yeah.
Yeah, for sure, yeah.
Sawa, so leo Classic Jam of the Hour number 1 ni wimbo kutoka kwa kundi hili la Wagosi wa Kaya na wimbo wao unaitwa Kibaka Kaokoka. Yes.
Mambo ya kawaida tu haya. Masela, mambo ya kawaida tu haya.
Huyo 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 so mjinga kabisa. Kibaka kaokoka, nakumbuka alikotoka. Siku hizi stori zake nyingi kuhusu kuokoka. Kacha mikwara na kaa Usagara kanisani kila mara ni mfanya biashara na family ndani. So mjinga kabisa. Na hataki utani. Cheni waziwazi stare na nguo wani zina lala stare. Wa hawapigi kelele. Yeah, serious na mtilie wasiwasi. Go, go.
Piga huyo, piga huyo. Nimeokoka. Piga huyo, piga huyo. Nimeokoka. Piga huyo, piga huyo. Nimeokoka. Mungu Baba nisamee. Nilikuwa mwizi sana sikatai. Hey, nimevunja nyumba nyingi sana Oysterbay. Nimeacha wizi sasa mbona hamtaki? Nyie mnataka niendelee kuiba Masaki? Ah, sitaki. Wizi sitaki. Na vibaka wengine nitawashtaki. Sasa wizi ngumu sana ndugu zangu. Oh. Unaweza ukadundwa ikatoka. Mlinjua kama mimi kibaka. Na ubiri Injili. Umeokoka eh? Nenda kasome Wagalatia 6:17 maneno zingatia.
Mwanangu mwenyewe huyo.
Yes, yes.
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 Kama ulivyosikia jina la wimbo ni Kibaka Kaokoka. Imagine yani. Kibaka ameokoka. So ndio jina la wimbo ambalo tumeweza kusikiliza, na ilikuja wakati ambapo au unajua Wagosi walikuwa wanafanya kazi zaidi na mkali Master J.
Master J. Walikuwa kama lebo pale MJ Records, yeah.
Yeah, kabisa. Na ndio nafikiri walikuwa wasanii wa kwanza kusainiwa.
Nakumbuka. Yeah.
So baada ya muda kupita kidogo ndio wakafanya kazi hii na Majani.
Majani.
Yeah, ilikuwa ni kazi ambayo kimsingi ilifurahisha, lakini pia ilileta ujumbe mzuri tu kwenye jamii yetu. Sasa tulizungumza na mkali Mkoloni na ameweza kutuambia kuhusiana na idea, the whole idea ilivyokuwa na jinsi ambavyo waliweza kuja nayo. Sasa bwana Mkoloni anaanza tu hapa kwa kutuambia. Bwana Mkoloni, kwanza mambo vipi? Maana ni kitambo sana hatujachekiana bwana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, hatujambo, tunaendelea vizuri. Ya wimbo wa Kibaka Kaokoka, yalikuja mawazo, tumekaa kwa sababu kuna watu washikaji zetu ambao tulikuwa nao Tanga walikuwa kidogo wana miendo ambayo si mizuri, lakini tunafahamu kwamba duniani na popote pale wapo watu ambao ima Vishawishi na mambo kadha wa kadha, ndio unakuta mtu amejiingiza na kuwa ana tabia udokozi, wizi na nini. Kwa hiyo tuliamua kupeleka ujumbe tukiamini kabisa kwamba wimbo huu utakuwa mkombozi sana kwa watu wengi. Wewe fikiria kama wewe ndio mtu mwenye matendo afu unausikiliza. Kwa hiyo ilikuwa ni kujaribu kutoa hamasa kwa watu waache kufanya mabaya.
Masaki, shtaki. Wizi shtaki. Na vibaka wengine nitawashtaki. Kazi ya wizi ngumu sana ndugu zangu. Unaweza ukadundwa ikatoka. Mlinjua kama mimi kibaka. Na ubiri injili. Umeokoka eh? Nenda kasome Wagalatia 6:17 maneno.
So ndivyo ambavyo ilivyokuwa, na Mkoloni anaamini kwamba ilikuwa na impact kubwa sana kwa jamii yetu ambayo tuko nayo, na the whole idea ilivyokuja wakaamini kabisa itaweza kusaidia. Hiyo ni sababu ambayo wao wamekuwa wakiupenda pia huu wimbo, na wanasema kuwa kuna story ya mtu ambaye pia ilikuja ikafuatia, yani the same story ilivyokuwa ndivyo ambavyo ilikuja ikamtokea mtu mwingine ambaye alikuja kuwa kibaka na baadaye akaja kuamua kuokoka.
Kwa hiyo kwetu sisi binafsi ni wimbo ambao tunaupenda na tunauheshimu kwa sababu yupo mshikaji ambaye aliachana na mambo hayo akatulia. Lakini sisemi kwamba baada ya ule wimbo, hapana. Ni mtu ambaye alikuja akaacha akatulia, na alipokuja kuusikiliza baadaye moja kwa moja ilimgusa sana. Kwa hiyo tunaamini hata na wapo baadhi ya watu wengi tu, kwa vile hatuwezi kuwasiliana nao, pengine wamepata hamasa hiyo, wameachana na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwetu sisi ule wimbo ni wimbo ambao tunaupenda sana sana tena.
So Mkoloni ametuambia kuhusiana na jinsi ambavyo pia kwa nini wamekuwa wakiupenda sana wimbo huo, na hiyo ni sababu kuu ya kwamba kile ambacho walikuwa wamekifikisha basi impact yake ilikuwa imekuja kuonekana waziwazi hata mara baada, lakini story ilikuwa ni hiyo kwamba Kibaka alikuja akaamua kuokoka akaachana na ukibaka wake. Mkoloni anakumbuka ulikuwa ni mwaka gani hasa na jinsi ambavyo pia waliweza kuifanya kazi hii pale Bongo Records.
Na tulirekodi mwaka 2005 studio za Bongo Records chini ya producer P-Funk, tukiwa tumemshirikisha DJ Scratch kutoka Tanga. Na ni wimbo ambao kiukweli kwa sisi hatuwezi kusema ni wimbo wa kawaida, hapana. Kwa sisi tunauweka kama ni wimbo maalumu na utaendelea kubaki na umaalumu wake huo huo, kwa sababu watu hao bado wapo na wanaendelea kuwepo. Kwa hiyo tunahitaji kupata hamasa nyingi sana hizo.
Yeah, serious na mtilie wasiwasi.
Mdundo mmoja heavy sana kutoka kwa P-Funk Majani. Sasa kama ulikuwa hufahamu bwana, Majani alihusika na audio, alitengeneza audio vizuri tu, lakini hakuwa anafahamu kuwa Wagosi wa Kaya wakati wanakwenda pale walikuwa na idea hiyo. Hivyo basi alipousikia kwa mara ya kwanza ikamshawishi Majani aanze kuifikiria na video. Kama ulikuwa ufahamu bwana, hebu sikiliza hii.
Tulivyokuwa katika studio za Bongo Records tukirekodi wimbo wa Kibaka Kaokoka, Majani hakuwa anafahamu idea au wazo ambalo tuko nalo, tunataka kutengeneza ngoma gani. Lakini kufika pale tukaanza kubadilishana mawazo, tukaanza sasa kumpa lile wazo. Kama unavyomjua Majani alikuwa anacheka sana, anacheka sana. Alafu tukaurekodi ule wimbo tukamaliza. Binafsi yeye alicheka na akawa anaupenda sana. Tayari akatengeneza na mawazo na akatuambia anataka afanye video. Na kweli Majani akafanya video ya wimbo wa Kibaka Kaokoka. Alishoot yeye, aliedit yeye, kila kitu yeye mpaka akamaliza. Tena alifanya kwa haraka.
Mwanangu mwenyewe huyo.
So kama ulikuwa ufahamu, manake Majani ndiye ambaye alishoot ile video mwenyewe, alidirect akaishoot mwenyewe. Imagine ni producer kapiga audio akapiga na video pia. Majani bwana,
Kama Dr. Dre.
Majani ni shughuli nyingine sana. So the whole idea ilikuja. Sasa kitu ambacho hamkifahamu bwana ni kwamba kuna mtu ambaye alicheza kama Kibaka. Yule mtu alikuwa na mahusiano fulani na Majani, atatuambia hapa Mkoloni. Lakini bwana, kile kipigo alichokula kwenye ile video alikula kweli.
Hebu sikiliza ilikuwaje.
Alikuwa ana idea kabisa, kulikuwa kuna kijana mmoja alikuwepo pale anafanya kazi kwake, ndo akamwambia bwana, wewe ndo utakuwa kama Kibaka hivi na hivi na washikaji fulani hivi pale maeneo ya Bamaga nini, bwana mtakuwepo, mtafanya hivi, huyu jamaa atachukua, ataiba hivi na hivi na hivi, mtakimbia, mtamkamata hivi kama mnatishia kumpiga sijui nini. Na tulichinja hadi kuku tukapata damu ile kwa ajili ya effect, jamaa aonekane kama amepigwa kweli. Sasa wakati tunafanya, yule bwana aka act kama amempora pochi sister yake mmoja Majani alikuwepo. Kwa hiyo anakimbia kwenye kona, watu wakamtight pale kama kumpiga, ionekane yani ilitakiwa ionekane kama watu wamemkamata wanampiga. Lakini kilichotokea watu walipiga kweli bwana. Jamaa walimpiga, walimuumiza. Iko kitu. Alafu sasa na Majani akacheka akaipenda kwa sababu imeenda kwenye uhalisia zaidi. Lakini kwa kweli da jamaa aliumia mshikaji wangu. Sio anaitwa nani, nakumbuka kama sio Simon, kitu kama hiko.
Pole sana kwa Bwana Simon. Bwana Simon alichezea kipigo cha kweli, na hii ni story ya pili ambayo inataka kufanana. Story ya kwanza ni Babu alivyofanya wimbo wa Kimbia, naye alipigwa kweli mle ndani, anasema akawa anaumia sasa kuambia hawezi, alafu ndo shot inaendelea.
Kimbia. Sasa unaona sasa ndio maana wenzetu kwenye vitu kama hivi wameenda extra miles.
Yeah.
Unapofanya shooting kama hii kuna insurance. Yani unakuwa na insurance kabisa, una insure kwa sababu it's like you're shooting a movie. Kwa hiyo kuna ajali hizo za kwenye scene na location.
Yeah, sure. Kuna yeah. Okay.
Na unaweza kukuta maybe kuna gari kabisa hadi la ambulance na lina daktari kabisa. The serious business like that.
Kweli.
Kwa hiyo tushukuru katika haya matukio alikutokea la mtu kupoteza kuvuta.
Yeah. Kuvuta. Yeah, kweli.
Yep.
Aisee, umezungumza kitu cha msingi sana. So, ilikuwaje kwa jamaa aliyepigwa Bwana Mkoloni? Kwa sababu ndo jamaa ameshachezea kichapo na umesema aliumia, ikawaje hapo sasa? Hebu tukumbushe kidogo pia.
Basi tukaifanya hiyo, tukamaliza, tukapata na video, lakini jamaa baadaye tulimpoza poza maana aliumia kimtindo.
Ikabidi kidogo apozwe na hela, kwa hiyo hela akaenda kujikandakanda nayo. Basi I hope alinunua hata kitu cha maana cha kuweza kumpoza machungu yake. So Mkoloni, jamii iliupokeaje wimbo huu? Na kutokana na maudhui yake mlikuwa mnauperform mbele za watu labda, na watu walikuwa wanaupokeaje? Maana ni wimbo fulani funny, lakini ni conscious pia. Kwa hiyo unaweza ukawa na mapokeo tofauti sana.
Na katika kuhusu ku perform huu wimbo mara kadhaa, sio mara moja, sio mara mbili, mara nyingi tunapopata nafasi, kutokana na mazingira na jinsi tunavyoona ilivyo, tunauweka, tunaupiga. Na wanaofahamu watu wanaofahamu na watu wanacheka, wanaofahamu na watu wanacheka. Kwa hiyo ni wimbo ambao watu wanaofahamu kumbe. Kwa hiyo kwetu sisi ilitupa faraja sana kuona kwamba kumbe hii kazi watu wanaifahamu na wameipokea na tuna perform vizuri tu bila tatizo lolote.
Asante sana Mkoloni kwa leo, umetupa classic jam of the hour number 1, inaitwa Kibaka Kaokoka, and I hope itakuwa watu wamepata kitu pia kuhusiana na kazi ambazo zimesema hapo zamani. So my brother hapa Traveler leo ametuambia kuhusiana na masuala ya bima. Ni jambo muhimu sana kwamba panapofanyika videos kama hivi basi lizingatiwe hili, na hii ni point yako nzuri sana Traveler, kusema kweli kabisa.
Yep. Yeah, unajua kama tunaenda kweli, hata bro anaweza kaongeza ki professional zaidi.
Tumeipokea.
Hizo zinatokea kwa sababu mimi naweza kukwambia, unaweza kwenda kwenye mji labda kama Rome, unakuta mtaa umefungwa. They are shooting. They are so serious, bro.
Okay.
Yani ukiacha kila kitu kinachotakiwa kuwa kwenye scene, pembeni kuna ambulance, ina daktari, kuna askari.
Yeah. Okay.
Wale wote wanachukua chao. Kwa sababu kuna scene nyingine imetokea naturally kama hivyo, watu wamempiga kweli.
Okay.
Lazima mtu apate hata huduma ya kwanza. Sasa kama hakuna, yeah, na kuinsure, kwa sababu inategemea na uhatari wa scene zenyewe.
Yeah.
Unajua kuna scene nyingine mnafanya zile za kawaida, precautions zake ni ndogo zaidi kutokana na mazingira.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kuweza kuangalia angalau tuende kidogo tunapokuwa tunafanya vitu ambavyo vina uhatari.
All right.
Kuna scene nyingine za kawaida tunaweza tukaenda hivyo, lakini kama hizi kidogo tujitahidi, kwa sababu sio mchezo mtu apate huduma ya kwanza, kwa sababu yes ni sanaa, tunataka tufikishe ujumbe, tunataka to make it, lakini lazima tuangalie pia na afya na safety ya katika kazi.
Yeah. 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 True story. All right. So we got ndugu yangu hapa pia Only Dad bana Yuzo Only Dad yuko ndani ya mjengo hapa. Mshikaji wake Erik ten Hag. Ba vipi? Kama kawa.
I say poa, mambo vipi mzee?
Poa poa. Leo para yupo leo Moruo, lakini naamini atakuwa anatusikiliza. Walau kwa kifupi unaweza ukaielezeaje kazi hii ya Kibaka Kaokoka?
Of course, sikiliza. Ni ngoma kali sana. Ni ngoma ambazo zinaendelea kuishi mpaka leo. Waliamua kuleta ujumbe kwa namna fulani hivi ya kuchekesha, lakini ni ujumbe ambao uko very livid.
Yeah.
Yani watu kubadilika, kumshawishi mtu kubadilika kutoka katika aina fulani, mlengo fulani wa maisha ambao hauridhishi, kwenda katika mlengo mzuri wa maisha.
Yeah. All right.
So ni ngoma ambayo inaishi, na wenzetu, kaka zetu zamani walikuwa wanaweka mkazo sana au nguvu nyingi sana kwenye kuandika.
Yeah.
Walikuwa wanaandika mno, ndo kiasi cha kwamba mpaka sasa unaweza ukapiga ngoma hata club hivi, ukapiga ngoma ya zamani, watu wakaruka nayo tofauti na sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Yani na sasa hivi, yani hata vijana wa miaka ya 2000 still wanajua ngoma nyingi sana za zamani kwa sababu zilikuwa zina ujumbe mzuri sana.
Ambao ni classic, yani tunasema classic fulani, kazi zilikuwa ziko classic kabisa.
Yeah. Kabisa.
Sawa, ladies and gentlemen, leo nimekuambia tuko na the one and only Mr. Allan Mapigo is in the house. Shente wanamuita. Mambo vipi brother Allan?
Mimi ni mzima. Yes, mimi ni mzima na nimefurahi pia kufika tena kwa siku nyingine. This is my second time nadhani, eh?
Tunakutana eh?
Yeah.
Okay. Nimefurahi sana Allan, leo tuko pamoja na leo sasa tumekuita tofauti na kipindi kile. Leo bwana, leo hichi kipindi kinaitwa The Classic kama nilivyokuambia, ili ufike hapa inabidi uwe classicist. Kwa hiyo wewe ni classicist, yani tumeshakupa heshima hiyo.
Okay.
Kwa hiyo wale people ambao wamekuwa waki create, ambao wali create classic materials, basi leo huwa tunawaita hapa yani kila wiki na tunaweza tukazungumza nao.
Nashukuru sana.
Na nimefurahi sana leo na naamini vijana wa sasa wengi watajua sasa who is Allan Mapigo. By the way, na labda nikuchokoze kidogo, umekumbuka nini kazi ya Wagosi wa Kaya? Kibaka Kaokoka. Maybe na unaweza kuwa na memory zako.
Mambo mengi sana.
Yeah.
Na kikubwa zaidi, kwanza unaposikiliza wimbo kama huu unakuwa pia na ile nostalgia ya kipindi hicho.
Yeah. Yeah.
Yaani ukisikia tu unafikiria vitu vingi kwa wakati. Kwa hiyo inakuwa sometimes ngumu ku pinpoint ni ipi.
Sasa.
Yeah.
Kupinpoint, yeah. Okay. Sawa. Ladies and gentlemen, Allan Mapigo, kuna kazi nimeziorodhesha hapo, unaweza ukapita kwenye Instagram hapo, kwenye account yangu, na tunaweza tukashare pia katika hizo kazi ambazo amezifanya huko nyuma. Kuna nyingine ambazo tumezikumbuka na probably kuna nyingine hatujazikumbuka kabisa, lakini unaweza kuona how busy this man was, vile vile jinsi gani aliweza kusaidia kusukuma gurudumu letu hili la Bongo Flava. So tutashare naye stories nyingi na kukumbusha kuwa wakati utapata story leo za Allan Mapigo na nyinginezo kutoka kwa Traveler na Yuzo hapa pia, bado una nafasi ya kushinda shilingi 500,000 kwenye show yetu ya leo, na 500,000 hii utaipata endapo kama utaingia kwenye Mshindo Milionea. Namna gani? Ingia kwenye simu yako mkononi pale kwenye menu ya pesa, utaenda namba 4 lipia bili, alafu utaweka namba ya kampuni kikudai, utaweka namba 321111, namba ya kumbukumbu ni 937, ama unaweza ukaweka neno EFM. Basi hapo utaruhusu muamala tu na kuweka namba zako za siri, utaingia kwenye draw. Tutaingia kwenye saa ya pili. Basi saa ya pili weka buku tena pia, ili uweze kujipa nafasi nyingi zaidi ya kushinda fedha hii 500,000 kutoka hapa kwenye The Classic. Amini, baadaye tutakapokupigia simu utanishukuru sana, kwa sababu itakuwa tayari imeingia moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi. Mziki mnene unaendelea kule Iringa, unaweza ukatizama kupitia TVE na vile vile unaweza ukaingia e-digital ukajionea yale ambayo yanajiri. So unaweza ukamute sauti ya TV huku unasikiliza The Classic. Ana DJ Buffy is coming up next, stick around. Pigwa sana gitaa humu bana, pigwa sana gitaa humu. Alright, ni moja kati ya zile classic songs za wanaitwa Cypress Hill, ngoma inaitwa Tequila Sunrise. Ilikuwa ni miongoni mwa nyimbo zao maarufu sana back in the days. Siku moja nitawaletea pia makala yao ili muweze kuwafahamu Nadhani hawa ndio kundi la kwanza la hip hop la Walatini kuweza kushinda tunzo kubwa ya Grammy bila shaka, na baadhi ya tunzo nyingine kama BET na nyinginezo. Wali take over kwa muda mrefu sana kule Marekani, okay, na kuwafanya Walatini sasa kutawala pia before ya maragatoni wazee hapa tunazungumzia.
Yeah, hiyo ni before.
Yeah, kwa hiyo watu wameanza kufanya hizi mambo zamani. Anyways, tulikuwa na playlist nzuri sana ya RDJ Buffy. Alicheza Kanye West Heartless pia, King Zilla, wimbo unaitwa Zilla, Godzilla King Zilla. Tumesikia pia Shigaro Gwan, tulisikia pia Unanitega ya Nura na Mwana FA, Das Nundes, Nipe Tano, Wakali Kwanza na Tamani. By the way, Traveler, kama ulimfuatilia Mwana FA siku moja, siku za karibuni hapa, alisema kuwa miongoni mwa biti zake tano bora za muda wote. No, hakusema kuwa miongoni mwa tano, nafikiri alisema Nipe Tano ndio biti yake bora kabisa, probably ya Bongo Flava kutoka kwa Majani ama ni ya Bongo Flava kwa ujumla.
Yep. Kwa ujumla.
And nikasema okay, this is Mwana FA of course.
Yep.
Mimi alivyosema hivyo nikataka kutia tiki na mimi, lakini nikarudi nyuma kwanza, maana nikikumbuka kuna midundo fulani nikiisikia pia back in the days inanivuruga
Yeah. Yeah.
ikiwemo huu unaotumia hapo pia wa jina langu na mingine.
Yep. Na mengine.
Sijui wewe una top 5 ya midundo yako mitano, sitaki kumuuliza mapigo hapa.
Siwezi kuweka top 5, lakini ile nipe tano naiweka kwenye zile, yani kwenye zile za juu ipo.
Huwezi kuweka best kabisa. Okay.
Ipo, na ndio maana wakati napiga kuna ile nini nikakwambia titi, alafu inashuka nikasema hizi ndio zile biti ambazo watu walikuwa wanatengeneza wanalala kwenye kigodoro, yani una njaa. Unaona mpaka bro anacheka kwa sababu si anajua.
So majani sio mchezo. Alright. Tukirudi Allan, mimi the first time kabisa nilikuwa Zanzibar. Nikasikia bana, kuna jamaa Allan Mapigo. Na kuna kazi moja kule Zanzibar, sikumbuki ni ipi, sijui ni wale vijana wanaitwa, walikuwa wanajiita Brooklyn wale back in the days. Kuna kundi moja la rap.
Yeah. Walikuwa actually walikuwa naitwa ni kikundi kidogo ambao ilikuwa before kina Tuberi.
Yeah, walikuwa wanajiita Brooklyn.
Brooklyn.
Brooklyn hivyo hivyo.
Wao walikuwa Mchenzani nadhani. Walikuwa wanakaa Mchenzani sawa sawa.
Michenzani pale. Yes, yeah.
And then walikuwa no Offside Trick nadhani.
Yani wali na wale, alafu kwa kuna ushindani fulani.
Yo, walikuwa Offside Trick na yes.
Nafikiri ulipiga wimbo wao ule Brooklyn wenyewe, si ndio? Kuna wimbo wao unaitwa Brooklyn nadhani, sijui kama back in the days ilikuwa ni siku za nyuma sana.
Yeah.
Kuanzia pale nikaanza kusema okay, actually I was in Zanzibar, kwa hiyo nikawa nasema okay, this is the man. Sasa pale ndipo ambapo nilianza kukufahamu.
Okay.
Sasa tukianzia hapa, naomba uvute sasa kumbukumbu zako vizuri ili baadaye uniambie sasa ulianzia pale Zanzibar ama Allan alitokea wapi, manake pap mimi nikaanza kusikia, so sikusimama tena mpaka leo. Naelewa kwamba kuna this man anaitwa Allan Mapigo, right? Lakini kwa sasa kwa sababu tunakuwa tuna Classic Jam of the Hour number 2. Ya kwanza ndio ile ya Augusti Okaya.
Okay.
Ya pili leo tumeiselect ngoma hii ambayo kwa mujibu wa bwana Squeezer ambaye yeye ndiye mhusika wa hii ngoma, ameshirikiana na Nature, anasema Allan alihusika mwanzo mwisho. Kwa hiyo nikasema okay, na huu unabakia kuwa ni miongoni mwa nyimbo za rap Tanzania ambazo zinapendwa kupita kiasi mpaka leo. So one of the best rap song of all time.
Ni kweli.
And of course ni classic, inaitwa Naja. Squeezer alikuwa na Juma Nature. Jamani, mwenye wimbo aliotengeneza ndo huyu hapa. Hebu tusikilize kwanza kidogo.
Mimi naja. Naja jioni. Kwa ubishi na hasira, mimi naja nakomesha vino. Mimi naja kwa makeke na marungu na wachina na wazungu wanadensi na warabu na mablaki. Kwa ubishi na hasira, mimi naja nakomesha vino. Mimi naja kwa makeke na vurugu na wachina na wazungu wanadensi na warabu na mablaki. Wazungu na mablaki wapo katikati wote wanapati. China na mablaki Tena na makeke yangu ya longi, kila voko mimi tungi na kipande changana, naichunguza dunia kwa marefu na mapana, ili niwakumbushe watu wajue la kufanya kwa kupitia dondoo zangu hizi za mitaani yo, za mitaani yo, za mitaani yo. Naja, naja. Ubishi na hasira, mimi naja nakomesha vina, mimi naja kwa makeke na marungu na wachina na wazungu wana dance na warabu na way back, way back. Ubishi na hasira, mimi naja nakomesha vina, mimi naja kwa makeke na vurugu na wachina na wazungu wana dance na warabu na mablaki, wazungu na mablaki, hapo katikati wote wana party. Way back.
Ili leo tusipunjane muda bwana, wimbo najua wengi mnaufahamu na ni wimbo wenu favorite kabisa, kwa hiyo wacha tumsikilize Allan. Bwana Allan, congratulations. This is the classic jam of the hour number 2.
Thank you.
Lakini watu leo walikuwa na shauku pia sana ya kujua ilikuwaje, because the beat, the flow, unajua chorus ya Nature inafanya kubakia kwa hii ngoma ni classic kabisa na haina mjadala kabisa.
Yani naweza nikasema ilikuwa upande wa Nature kwake ilikuwa a new experience, unajua ku meet some totally different person, unaona. Kwa sababu studio ambayo nilifanya Naja ilikuwa kwa Enrico kule, tunaitwaje huko wapi wakati huko nani,
Okay. Kwa Enrico, okay.
Temeke.
Temeke, yes, thank you, Temeke
Temeke, Soundcrafters.
Soundcrafters,
Yeah, Soundcrafters.
Soundcraft.
Temeke kwetu.
Sasa kwa sababu Soundcraft na Temeke ilikuwa tayari kama nani, kama ka HQ ya wale wasanii wengi sana
Uya.
Uwanja wa nyumbani.
nani, yes,
Uwanja wa nyumbani pale.
Yeah.
wakawa wengi sana wanakuwepo pale.
All right.
And then the time mimi nilikuwa studio pale pia nikakaa nao kidogo, sio kwamba nilikuwa nafanya nao moja kwa moja, but tulikuwa we used labda kama mwezi mzima nikawa pale frequently naenda.
Okay.
Kulikuwa na Bizman, kulikuwa na Enrico yeye mwenyewe, kulikuwa na mshikaji yule marehemu nani Simba alikuwepo pale na produce pia.
Enrico. Yeah. Simba.
Kulikuwa na producers wengi sana ambao walikuwa wanapita pale sometime wanafanya pia vitu vyao, lakini so far kwa Nature alivyoniona sijui ilikuwa kitu gani.
Yeah.
Maybe you never know, nyota zinakutanaga pia, unajua.
Yeah.
So alikuwa interested sana aone ninachokifanya. I don't remember ilikuwa before nimefanya wimbo wa Bushoke au after, kwa sababu kipindi hicho hicho nikaa na record pia Bushoke pale, na ilikuwa nani, Maria.
Okay. Ambao wimbo gani wa Bushoke ulikuwa? Maria. All right.
Maria
Okay.
Maria.
Ah, hiyo Maria nyingine hiyo.
Maria ile nataka Corolla sijui hivi na hivi, ni kama
Yeah.
Ah, okay.
salsa hivi, charanga hivi.
Kuna hiyo Maria nyingine hiyo ilikuwa hiyo akina Kiba.
Yeah.
Hiyo nyingine ya Kiba.
Na the real story, kama tunavyopenda kupiga story, ni kwamba the time mimi nimeenda Soundcrafter, walikuwa na studio yao, main studio ilikuwepo, and then walikuwa na some equipment ambayo ilishakuwa imewekwa kapuni, unaona, ilishaingia vumbi na nini, ka PC pale, sijui Pentium sijui ngapi na nini na vitu kama hivyo.
Yeah. Okay. Haitumiki. Yeah.
So mimi nilipokaa nikasema, "Ah, why hamtumii hivyo vitu?" Akasema, "Ah, unajua kwa sababu hatuna time na nini." Nikamwambia, "Okay, mimi nitajaribu ku fix."
Okay.
And then nikaandaa computer, nika install softwares na nini, nikasema yale upande hapa nitakuwa naitumia exactly hiyo ndo machine ambayo ilifanya hiyo wimbo.
Mwenyewe yani. Eh bwana, very interesting.
So na Enrico pia alikuwa akisema, "Oh, okay, kama inaweza karani hivi unaweza ukaendelea na watu wengine."
Yeah.
Nikamwambia kulikuwa na wasanii wengi sana walikuja.
Okay.
I don't remember ni wangapi, lakini kwa big names ndio ilikuwa. Kwa hiyo Nature alikuja akawa na Squeezer, tukapiga hiyo kwanza aliniachia tu nifanye kila kitu, kaambia, "Wewe bro, fanya unavyojua wewe,
Okay. Yeah, siku hizi aliniambia sawa bwana, da mzee alipiga mwanzo mwisho yani.
mwanzo mwisho." Yani nikaanza na beat foundation yake ile gitaa ile, nikaanza kupiga, nikaenda taratibu taratibu mpaka tumemaliza, wakafanya vocal, nikafanya mix, nikawapa wimbo na
Okay.
And it was one day. Ndio.
actually one day
No, I say ulitisha. Ulitisha sana. Sasa Allan, the beat mpaka leo ukiisikiliza iko tofauti sana unajua. Ilikuwa inspired na nini? The guitar ukiisikiliza. Yani kuna sound ambayo kwanza yani we never had tena hii sound kwenye Bongo Flava, unajua.
Nitajibu kwa namna moja hivi ambao kama kuna au new come Nani producers ambao wapo wanasikiliza sasa hivi, itawasaidia kwa kitu kimoja kikubwa sana.
Yeah. Producer. Yeah, you kama producer. Okay.
Unajua, unapofanya kazi ya art, kuna talent ambao unakuwa of course unaweza ukawa umezaliwa nao pia. Kuna baadhi ya watu wako hivyo, sihitaji kujitaja mimi mwenyewe moja kwa moja, lakini maybe niko kwenye hiyo list.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini kuna art inahitaji uwe na contact ya moja kwa moja kati ya nani personal feelings zako na kitu ambacho unafanya.
Okay.
Unaona, unapaswa kuwa na some connection na hivyo vitu vyote.
Okay.
That's why mimi ni mtu ambao nakuwa napinga sana swala la sample. Kwa mfano msanii anakuja anataka hivyo, of course watu wanaenda kulingana pia na trend na muziki inavyo evolve.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza kasema hivi, lakini nitapata ile idea, lakini sitofanya kilichokuwa kwenye hiyo idea.
Okay.
Nitaipeleka kwa mazingira ambayo itamfaa yeye zaidi ili apate kitu ambacho ni very unique.
Okay.
Uniqueness kwenye kazi hizi ni muhimu sana, kwa sababu hiyo ni kitu pekee ambayo inasababisha wimbo wako iweze kukumbukwa next time ambao itakuwa kwenye mazingira tofauti.
Okay.
Lakini unapokaa kwenye kutengeneza nyimbo kulingana na vitu vingine vipo tayari, inakuwa ngumu sana kupata na nafasi ya kujulikana au ya kazi yako kukaa kwenye eneo ambayo inajitegemea.
All right.
Unaona, wengi sana wanahangaika sometime hivyo, lakini ukiwa na umejituliza akili yako na nini, utafanya kazi nzuri. Kwa hiyo mimi ninapotengeneza, namsikiliza msanii, nataka nijue anataka nini. Sometime inatokana kwamba ujue hata anachokitaka msanii.
Yeah.
Kwa hiyo anakuachia wewe kazi ngumu ya kuweza kumfikisha pale maybe ndoto yake ipo.
Don't. All right.
Sometimes the last picture hatuijui.
Okay.
Lakini kwa sababu ni kazi ya kwangu mimi kuweza kufigure out namna gani nimfikishe pale, tabidi niwe kwenye mazingira ambao niwe cautious kwenye calculations zangu, nikifanya hivi takaaje, hii nikienda hivi na hivi.
Yeah.
Mbali na hivyo ni feeling ambacho nilikuwa nasema unapaswa kuwa na feeling ukiwa kama artist.
All right. All right.
Sasa musician producers wengi sana ambao wanafanya kazi sasa hivi ni watu ambao wana, kwa bahati mbaya na teknolojia pia ilivyo evolve, ni watu ambao mimi nasemaga ni kama take away, hawafanyi effort yoyote.
Yeah.
Wana pick kitu ambacho iko pale, wanatumia.
I see.
Hata any other kid hapa nyumbani anaweza kaa na laptop na iPad na nini, anaweza kafanya the same, unaona, ikatoka.
Akafanya, yeah.
Kwa bahati mbaya, kwa sababu tuna social ambayo iko very open kwa sasa hivi, mtu anaweza kapeleka kitu chochote popote pale, unaona.
Social media.
Lakini unapofanya kitu chako ambao in a very good condition, kwa maana kwamba ukafata msingi yake, haiwezi kapotea.
All right. Sawa sawa.
Master aliwaita ma beatmaker.
Yeah.
Master J alisema beatmakers.
Yes.
Okay. Sawa sawa. So congratulations and huu ni wimbo ulikaa kwenye chat kwa muda mrefu, unakumbuka?
Najua.
How did you feel ilivyokuwa ina dominate Bongo Flava? Maana hata Squeezer mwenyewe tena kuanzia hapo ikawa hashikiki.
Yaani mimi nina kitu kimoja, namshukuru sana Mungu kwa kunipa huo uwezo.
Yeah. Sure.
Kikubwa kwanza kumshukuru sana kwa sababu amenipa uwezo na akili, na najua kwamba na uwezo wa kufanya hiyo kazi, kwa sababu sijawahi kuona kazi hata moja ambayo nimefanya ambayo iliwahi kufail au ambao ilipotea tu ghafla.
Ndio. Exactly. Ilipotea, yeah.
Lakini pia ninapofanya, kama nilivyokuambia awali hapa, ni kwamba unapofanya kitu kwa mazingira fulani una discipline na kazi yako.
Yeah.
Kusema kwa ufupi, ukiwa na discipline na kazi yako na talent yako na vitu vyote hivyo, ni very easy ya kumaintain not only status lakini position.
Yeah. Position.
Hata miaka zimeshift, muda imeshift, lakini still mtu akisikiliza anajua, mbona hiyo sikuwahi kuisikiliza au ni vipi, mbona kama inaonekana ni nyimbo tu ya jana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Yeah. Sure.
Wakati tuna kazi ambayo unaweza ukafanya leo and then ina siku moja au mbili tu huwezi ukaisikiliza the next day.
Yeah, wiki mbili ya ikipigwa basi anapotea
Unaona,
Yeah.
kweli.
ina conditions za vitu vingi, inaweza kawa maybe type ya music, sound quality, mixing, vision ambao aliyekuwa anatengeneza alikuwa nayo, unaona, inaweza kasababisha Interaction ya vitu vyote hivyo, kwamba kazi ipotee au kazi iendelee kupendwa muda miaka na miaka na miaka.
Yeah. All right. Sawa sawa. Sawa. Turudi sasa pale kwenye historia. Mimi nasema for the first time nilivyosikia from Zanzibar nikaanza kutafuta. So I was just a kid lakini napenda mziki. So nikasema okay, so this is Allan. So I started kukusikia ukiwa Zanzibar. But baadaye nikasikia huyu jamaa bwana aliwahi kufanya kazi mpaka na Koffi Olomide. Unajua, nikasema eh? Remember mimi nilikuwa niko shule, yani I was a kid lakini tayari nafuatilia. So tayari nilishakuwa niko inspired. By the way, it was one of my dream kuwa music producer pia. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nafuatilia sana, yeah. Kwa hiyo taratibu taratibu na nikasema leo hebu tupate kujua Allan ameanzia wapi, because unaonekana umepita sehemu mbalimbali mpaka ambapo ulipofika. Inaweza ikawa ni inspiration pia kwa watu wengine ambao wanataka kuwa na kama wewe.
Okay, ninaweza nikasema kwa sababu it's a long story, nataka nifanye short kidogo.
So long story, yeah, sure. Walau kwa kifupi, yeah.
Before kuingia kwenye production, siwezi kusema pia before kwa sababu still niko vile vile mpaka sasa hivi. I'm a musician first.
Yeah. Sure.
A musician kwa sababu mimi nimesoma music, nimefanya classic music shuleni, ni pianist pia, ni keyboardist vile vile.
Yeah. Ah, umesoma kabisa, okay. Okay. Okay.
That's why kwanza wanaitaga neno la synthé kwa sababu synthé inatokana na synthesizer ya Kiingereza ya keyboards.
Ah.
Nilikuwa pia programmer ya hizi nani digital keyboards, hizi workstations.
Okay.
Unaona?
Ni sente.
Yeah.
Ni sente, sio shente.
Sio synthé, synthé.
Sente, Kifaransa hicho, sio?
Ni English pia.
Q Chief alipimp.
Ni English, eh?
Yeah, ni synthesizer.
Okay.
Ah, kwa hiyo wana
Ah, from synthesizer sasa ile shente ika, kwa hiyo ina maana sio neno la Kifaransa.
No.
Q Chief alipimp tu ile.
Ah, Kiuchila, okay.
Alipim. Unajua wao sio na wazee wa kutune.
Ah, I got you. Yeah. Sawa sawa.
Alifanya tuning yake kidogo ikawa kitu kingine.
Yeah. Yeah.
So kutoka kwenye stage ya kuwa musician, kwa hiyo nilikuwa nimeperform pia na bands, nimesafiri nchi zingine pia, some festival, ni kina nani si Youssou N'Dour, Mewe, nimeplay
Okay.
oh.
nao same stage na watu wengine,
Bwana bwana bwana. Umepiga na Youssou N'Dour?
Youssou N'Dour, no.
sio kwenye band yake, lakini tumeperform on the same stage.
Kwenye same stage ile. Ndio, ndio.
Stage. It's a big thing. Yani what I can say, Youssou N'Dour is the one of the biggest artists in Africa.
Kabisa kabisa.
In Africa.
I can tell you, yes, ni legend.
Ni legend wa Africa.
Kwa mfano Italia, unaenda kuna zile library kongwe kabisa, kongwe kubwa kabisa.
Yeah.
Ukienda kwenye music department, kwa sababu wenzetu wana music department, unaweza ukakuta leo CD, tape unaweka unasikiliza na mashairi yapo, unakuta CD zake, kaseti zake, mpaka vitabu vya Youssou N'Dour.
Yeah.
Yani unaenda Venice kuna zile library kongwe, you
Right.
Yeah.
see the content of Youssou N'Dour.
Sio mchezo.
Kwa hiyo na mpaka leo anafanya festivals, iwe Paris, iwe Milani, yani ile kanda yote full house.
Respect man. Yeah. Sawa sawa.
Unajua
Ehe, tuendelee hapo.
sisi siku hizi hawa vijana wetu, hawa watoto hao wao ndo wanaenjoy. Unajua maisha sasa hivi kila kitu iko kwenye backup picture nini, ukisimama tu na
Yeah, kweli.
Yeah.
sasa wakati wetu pale unaweza ukasema, ah, hiyo event ningekuwa na simu picture hivi ningejaza picture
Yeah. Of course, yeah, sure. Ndo wakati hapo.
and then unakuwa unabaki nazo story. Kwa hiyo the same pia hata wakati the last nani Oliver Mtukudzi alipofika nani hapa Zanzibar, nadhani ilikuwa Zif, ni perform naye pia.
Tunaimalizia, eh.
I was the keyboardist player pia.
Okay.
Lakini sikuenda kwa ajili yake, mimi nilienda na Mrisho Mpoto, ila kwa sababu alikuwa na wana perform stejini na akuja keyboardist, ikabidi mimi ni apply.
Ah, okay.
Na and then aliniambia neno moja yule mzee wakati ameshuka stejini, aliniambia kwamba you are a good musician, alafu uta advance sana.
Okay. Yeah. Nice. Okay. Kwa sababu ni kitu cha kustukiza na umeenda nacho.
Aliona pia, sijui aliona nini ndani mwangu, lakini it was just like that.
Yeah. Okay. Congratulations. Yes. Okay.
Big compliment.
So,
So kutoka kwenye swala la performance, live performance na kukaa na maband pia hivi, nimeperform pia na some bands, hata hapa pia nimeperform na some bands ambazo zilikuwepo kama Diamond, nadhani Diamond Mzika.
Diamond Muzika.
FM
FM Academia.
FM Academia.
Academia nikawa na perform nao kwa kujifurahisha, kwa sababu mimi ndo nilikuwa na produce nyimbo studio.
Nyimbo za
Kwa hiyo sometime ukienda tu na show and then na wewe una jump.
Okay. Kuna album moja ya FM Academia niliambiwa ulipiga yote.
Ni Dunia Kigeugeu yote, hata pia ile nini Vuta Nikuvute pia.
Yote ulikamua ile. Na mle kuna
Okay.
Yes,
Yeah, nimesikia kwamba katika watu walionufaika na Allan bana ni FM Academia. Kwa hiyo hongera sana, FM Academia was on top of the game kwa muda mrefu sana na kupitia hizo kazi.
wengi na hiyo ndo album yao nadhani haiwezi kapotea.
Ya ile ilikuwa kubwa sana.
Dunia Kigeugeu au ile nyingine.
Dunia Kigeugeu.
Yeah.
Dunia Kigeugeu ndo inaacha tamaa. Ipo acha.
Yes, haiwezi kapotea.
Ya, basi kama nilivyo nakubali.
Noma sana. Bana, huyu anaitwa Allan Mapigo na tunapata stori zake taratibu. Kuna mengi sana. Sio tu Bongo Flava, amesikia mpaka kwenye hii inaitwa muziki wa dansi.
Dance.
Nyumbani Tanzania tunaita muziki wa dansi. So amepita kote na kuna mafunzo pia ameyatoa kwa newcomers hapa, ambao ni watayarishaji.